Ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Na zaidi ya yote tunaanza na maombi. Baba yetu, katika jina lako Yesu, tunapoanza programu hii pamoja nasi kuanza na kumaliza, ni katika jina lako tukufu Bwana. Vutia wale ambao ulitayarisha kwa siku ya leo wasikilize neno lako takatifu Bwana. Acha basi kweli yako Bwana tunaipanda hapa Bwana. Ee Yesu Kristo, Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unatosha Yesu, unaenea. Acha basi tunapoanza uanze pamoja nasi na kumaliza ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Amina.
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 Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye aliyetuumba sote? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu anayekuwa juu ya yote? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu anayekuwa Mungu Baba? Yesu Kristo. Upinge ukatale, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Asubuhi ya leo tunatembea hivi. Tunapenda tuwaambie kweli ambayo tunakuwa nayo.
Ndiyo.
Zaidi ya yote tunazoea pita mwai mwingine yetu ya Butembo na popote kwenye tunasikiliwaka.
Ndiyo.
Ndiyo.
Tuko naita kila mtu mwenye atakuwa na ulizo kuhusu Biblia. Hivi wakati uko na ulizo unafika hapa, haiko bubishi, haiko kugombana, hapana.
Ndiyo. Amina.
Lakini ulizo yote kuhusu Biblia. Maana Biblia inasema hivi, Mungu anasema mkinywa kyake, anasema kuna vitu vimbili ambavyo vitaacha watu wanahukumiwa.
Ndiyo.
Kitu cha kwanza ni kukatala Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ukikataa maneno ya Yesu, ukikataa Yesu, jinsi huko pale hukumu inakungojea.
Ndiyo.
Na kitu cha pili kenye kitaacha Mungu anahukumu dunia ni nini? Biblia inasema Mungu analia kwa machozi. Anasema taifa yangu inapotea kwa kukosa kujua. Amina, amina, amina.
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 Sasa hii kupotea kwa kukosa kujua ndio inaacha tunafika hapa. Hatupendi upotee pasipo kujua.
Ndiyo.
Ndio maana tunatembeaka na Biblia. Ulizo yote yenye utakuwa nayo ya Biblia, fika hapa ukuye uliza, tutakujibia na jibu ya kuleta hakika ya Biblia ndio itatupatia jibu, Biblia inatuangazia.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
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 Batu wengine wanasemaka hakika, nikamatia Actes des Apôtres, Actes des Apôtres chapitre 17 verset 17. Wengine wanasema maneno ya Mungu watu wababishanake. Hapana, ile ni dini. Mesie tunasomaka Biblia hapa kuanzia ku Yesu, kuanzia na wanafunzi wake. Yesu alikuwa anabishana na watu, wa mitume wa Yesu walikuwa anabishana na watu. Sasa msikie hii verse hapa, Matendo ya Mitume 17:17 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: basi katika sinagogi
Ndiyo, katika sinagogi
alibishana na Wayuda
Paulo mtumishi wa Yesu alikuwa anabishana na Wayuda.
nao wenye kuogopa Mungu, na kila siku katika soko,
Aha, endelea. Na kila siku nini?
na kila siku katika soko, katika soko
Na kila siku katika nini? Alikuwa akibishana na wote ambao walikuwa wanapinga kweli ya nani?
ya Yesu Kristo.
Yaani kubishana kwa maneno ya Mungu haiko nini? Dhambi.
Zambi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa hii singa itatuambrie fami. Naomba tufunge akose hivi. Kubishana kwa maneno ya Mungu haiko dhambi. Sisi tunaambiaka watu mtisomo chako chenye ukwamo huko unafaa bie, lakini tunakwambia ukikuta mtu analeta kitu kenye kiko mu Biblia, uko na plein droit ya kumuuliza vile vyenye uko nasema vinaandikiwa wapi.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Sasa ndio maana sasa msikie, tunaita kila mtu ukuwe nani kuya, tunaongea maneno ya Mungu. Hapa ni kuongea tu kama ndugu, hatukie gombana na wewe hapana.
Ndiyo.
Lakini sisi tunakia kwambia vitu vimoya vimoya venye tunapiganaka navyo.
Ndiyo.
Venye tunapiganaka navyo, ukuye hapa na ukuye hakika tukuoneshe kweli ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye aliyeumba mbingu na dunia? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kwanza na wa mwisho?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu Baba? Yesu Kristo. Nani anastahili kusifiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Upinge ukatale, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Yesu Kristo. Mungu wa kweli.
Ndio maana sasa tunafanya hivi. Ninawakaribishia hapa mtumishi wa Mungu. Ninawakaribishia hapa mtumishi wa Mungu ambaye anasemaka kweli. Na maneno yote ambayo atasema hapa ni ya kweli.
Kuya huku. Maneno yote ambayo atasema hapa ni ya nini? Ni ya kweli. Ndio maana wewe mwenye utampinga, tunaanza kutayarisha gisi huko deja chombo cha shetani. Paske mtoto wa Mungu hawezi katala mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Mungu anasema na taifa yake kupitia watumishi wake.
Ndio.
Yaani maneno yote tutamwambia hapa njoo ya Yesu. Kama utaitika utaokolewa. Kama unakatala utatuchukia. Yaani uliumbiwa uende mmoto ya shetani. Ndio maana nawakaribishia hapa mtumishi wa Mungu wa kusema kweli. Na hakika kama utakuwa na ulizo kuyauliza. Na sasa ninamkaribisha hapa ndugu yangu hakika Sylvain. Utasema hata Mkinande huko huru. Hakuna mwingine ambao kama utasema Mkinande huko hata Mfransa hata Mkiingereza. Basi karibu mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Asante.
Mimi nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani ndiye aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Hebu tuseme Yesu Kristo mara tatu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Mungu wa kweli. Hakika tunaanza programu zetu za leo, tunatembeaka hivi.
Sema mara moja.
Kila kanisa ambayo inapatia watoto wadogo wadogo, ile kanisa ni ya shetani.
ndio ndio Ndio, ndio, ndio.
Kila kanisa ambayo inapatia watoto wadogo wadogo, ile kanisa nayo ni ya shetani.
Ndio, ndio.
Kila kanisa ambayo inaruhusu mtu avale chapele, ile kanisa nayo ni ya shetani.
ndio Ndio.
Kila kanisa ambayo unaona watumishi wanafundisha na wanavala chapeau, zile makanisa nazo ni
ndio za shetani. Ndio.
Kila kanisa ambayo inabatizia ndani ya kisomo, ile kanisa leo ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kila kanisa ambayo inaruhusu mwanamke afundishe, ile kanisa leo ni ya nani?
ndio Ni ya shetani. Ndio.
Kila kanisa
Oui frère, oui frère,
ambayo inachimbula kishimu ndani ya kanisa ndio inabatizia, ile kanisa leo ni ya nani?
ndio Ya shetani.
Kila kanisa ambayo unaona mwanamke anamruhusu afundishe neno la Mungu, ile kanisa leo ni ya nani?
ndio Ya shetani. Kila mtu aliyebatizwa. Ndio, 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 ndio.
Kila kanisa ambayo unaona watu mbele ubatiziwe wanaanza kupatia kateshe, asefai kateshe kasimua, ile kanisa leo ni ya nani?
ndio ndio Ya shetani.
Ndio.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina, ndio
kila mtu ambaye aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu walikuvalisha mlozi, walikubatizani mlozi,
ndio, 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 ndio. Kama unatuita,
kwa hiyo watakuwa na ulizo akiyeuliza, tutamjibia kulingana na Biblia.
ndio, ndio, Amina, amina.
Usibakie kule useme tunadanganya na ukiuliza, Kama ukiuliza uko umelaaniwa, sababu tuko nakwambia kweli.
ndio, ndio. ndio, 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 ndio.
Ndio. Mimi nakaribisha mtumishi wa Mungu
huyu.
Mimi nakaribisha hapa mtumishi wa Mungu ambaye anasema kweli ya Mungu, naye jina lake ni Stefano.
Ndio, ndio.
Nakukaribisha, karibu.
Mungu akubariki.
Na wasalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Nani anayestahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani aliyekuwa na jina iliyo juu ya majina yote?
Yesu Kristo.
Nani aliyekuwa Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Ndio, ndio.
Mungu wa kweli. Hakika ndugu zangu, hii wakati ambayo Mungu ameturuhusu tuweze kupumua ni muda mchache, ni wakati wa kutafakari neno la Mungu.
Ndio.
Kwa sababu tuko hapa katika chini ya jua ili tuweze kumtambua Mungu wa kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tunafika mbele yenu kuwaletea Mungu aliye wa kweli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo makanisa zote ambazo zipo hapa mjini Butembo, katika nchi yote ya Kongo, hakika ni za shetani.
Ndio,
kwa maana wengi sana wameruhusu wanaume kwa wanaume waweze kuoana, wengi wamekosa ubatizo wa kweli. Kwa hiyo sisi tunafika hapa kuwaletea ubatizo wa kweli.
Ndio.
Ndugu ambaye uko huku, ambao umebeba shingoni mwako vitu ambavyo wanasema chapele, Wengine siku hizi wanashuhudia masanamu.
ndio.
Hakika hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Mungu amekatala mambo kama hayo.
Ndio.
Mungu haruhusu vitu hivyo.
Ndio.
Ndugu yangu, unabeba mikononi mwako vikomo, sijui wanasema ni vibangila. Hakika hiyo sio tumaini ya Mungu. Mungu hatie tumaini lake katika vitu vya kidunia.
Ndio.
Kwa hiyo sitasema mambo mengi, nitakaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ana upako, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jacob Makasani.
Karibu.
Asante.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yote yenye ndugu yangu wamesema ni kweli. Na kila mwenye aliwatonga maroho zake, kama uliwatonga roho yako, Uliwasema mubaya maroho zao, ukasema mubaya juu ya kila maneno yenye walisema. Tunakwambia saa hii uko chombo cha shetani.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana bila kuponda muda ninakaribisha pia mtumishi mwingine Matayo, ni mtumishi wa Yesu, anasemaka kweli. Na wewe ufike hapa, sema kweli yako baba. Karibu, kila mtu atakuwa na ulizo, kuya ulize kuulizo. Ndio.
Amina, amina.
Ndio.
Hakika yote ambao watumishi wa Mungu wanasema ni kweli.
Ndio.
Na kila yule ambaye yuko kule anasema ndani ya roho yake ya kwamba wanadanganya, na kuambia kweli mbele ya Mungu kwa mlaaniwa.
Ndio.
Na nina mambo machache hapa napenda niwaambie. Na tunatembeaka hivi, tunasemaka hivi hapa tuanje. Tunasemaka kila kanisa ambayo iko hapa Butembo ama kudunia yote ambao haihubiri maneno ambayo sisi tunahubiri, tunasemaka ni ya shetani.
Oui. Ndio. Ni ya shetani. Ndio.
Nina mambo machache hapa, kwa hiyo kama uko kule uko na ulizo utakia tuuliza, nasi tutakujibia kulingana na maneno ya Mungu.
Endelea. Ndio. Ndio, ndio.
Jambo la kwanza ndio napenda niwaambie.
Aha.
Ninawaambia bila hoga.
Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ambayo inasimamiwa na mwanamke, ile kanisa ni ya nani?
Oui. Oui papa, oui papa.
Ni ya shetani.
Ya shetani. Ndio. Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ambayo inabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
2 3,
Narudilia tena, ile kanisa ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Kama ulibatizwa vile.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ambayo inabatiza watoto wadogo wadogo, ile kanisa nao ni ya nani?
Ndio.
Ni ya shetani.
Ya shetani. Ndio, ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inakuwa mapape, makardinale, maeveke, mamonsenyer,
Ehe. Ba monseigneur. Ba monseigneur.
Ndio.
barevera, ile kanisa nao ni ya nani?
Ndio. Ya shetani.
Ni ya shetani. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ambayo inasema ya kwamba Mungu ndio Yehova, ile kanisa nao ni ya nani?
Oui. Ndio.
Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Kila kupiga pinga
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ambayo inasema ya kwamba Mungu ana nafsi tatu, yani Trinite, ile kanisa ni ya nani?
ya utatu utatu. Ya shetani.
Ya shetani.
Tunaikanyakia kwa jina la Yesu.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ambayo inasema ya kwamba mtu akiamini Yesu akifanya hata udhaifu tu kidogo, yani kazambi, wanasema kwamba Yesu anamkataa, ile kanisa nao ni ya nani?
Oui. Ndio. Ni ya shetani.
Ya shetani.
Amina, amina.
Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anauliza anakia tujibie, kuuliza, tutamjibia kulingana na maneno ya Mungu.
Ndio. Oui, oui, oui.
Sio ndio tuko na kweli Butembo mzima.
Oui, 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 oui.
Sio ndio tuko na kweli. Paske wakati tunasema kwamba sisi tuko na kweli, tunaona wengine wanaanza kashirika huko.
Ndio, ndio. Ndio.
Sio ndio tuko na kweli.
Tuko hapa Muropwe.
Tunakuwa waambia kweli.
Karibu, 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 karibu. Simama pale.
Lingine jambo ndio msikie. Kila kanisa ama kila sinagogi yetu hapa Butembo ya kusema ya kwamba pombe ni dhambi, ile kanisa nao ni ya nani?
Oui. Oui frère, oui frère. Aha. Ya shetani.
Ya shetani. Kila kanisa ama kila sinagogi yetu hapa Butembo ambayo inasema kwamba ambayo inakuwa na nani na grifu ya msalaba kwa kanisa,
Oui.
Ndio.
ile kanisa nao ni ya nani?
Ya shetani.
Ni ya shetani.
Kila kanisa, kila kanisa ambayo hapa Butembo ya kuomba wafu, wanasema tunaomba mtu fulani hapo aende tuombea, ile kanisa nao ni nani?
Kuya, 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 kuya. Kia simama pale. Tu es libre ma sœur. Bienvenue. Ya shetani.
Ya shetani.
Ndio, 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 il a raison. Oui papa.
Kila kanisa ama kila sinagogi yetu hapa Butembo ambayo inasema ya kwamba mtu afaa batiziwe aende faa kateshe, wengine wanasema kateshe ya simwa, wengine wanasema kateshe ya nane.
Volume, volume. Oui papa.
Ile kanisa nao ni nani?
Ya shetani.
Paske tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba mtu wakati anaamini tu pale pale anabatiziwa.
Aha. Anabatizwa na nyuma anafundishiwa.
Kila kanisa, narudia tena, kila kanisa yenye iko hapa Butembo ambayo inabatiza watu, paske ile ndio tunasimamaka kwa usani, ambayo inabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya nani?
Ngoja. Malizie pale huko. Ndio. Ubatizo, oui, oui. 1, 2, 3.
Ni ya shetani.
Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na ulizo anakuwa tuuliza, tutamjibia kulingana na maneno ya Mungu.
Karibu.
Karibu.
Merci, restez là s'il vous plaît. Tunakupatia tu msiogope. Ndio, hakuna shida unauliza. Amina, amina.
Amina.
Kila mwenye ametonga ndugu yangu na biko nasema tunaanza kuambia saa hii. Unaanza tochamba, hautia soma na Biblia, dejo unasema angalia hii ni ishiri. Wewe ukia tuuliza, yapi ndio tunasema ni ya bongo. Kila mwenye iko nimeona hapa ndugu yangu na kaka yangu na dada yangu samani banakia uliza ma question.
Ndio.
C'est puisque banapenda bajue nini?
Kweli.
Hivi si msikie.
Bunduki yetu yenye tuko nayo haiko bunduki ya saba polisi. Mesi tunatembeaka na Biblia. Amina, amina, amina.
Amina.
Hivi maulizo zote zenye hapa wanakuya uliza, tunauliza nini? Biblia. Amina, amina. Hivi tunaanza kwa kesho ya kwanza.
Bon, merci kwa hii ulizo ambao nataka uliza. Makanisa mingi zemoko nataya hapa zote zinaonekana ni za shetani. Sasa nataka uliza hii yenyu yenye tuko nasoma hapa nao ni ya nani?
Asante, merci beaucoup. Anasema imba na sisi yenye tunakia ubiri hapa nayo ni ya nani? Sio vile? Okay, tunawaonesha kweli sasa kama njoo ya nani. Parce que tunapenda tuwaoneshe autorité wetu. Nikamatie Tite chapitre 2 verset 13. Usome bila hoga. Tunawapatia autorité wetu kama ni nani? Autorité wetu haiko pape. Autorité wetu haiko monseigneur. Autorité wetu haiko révérend. Ndio maana frère yangu ametoka kusema kwamba kanisa yote yenye mtaona muko pape, muko monseigneur, ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani. Haiko kanisa ya Yesu.
Ndio.
Mtupatie verset kwenye Yesu aliachaka pape.
Tito combien?
Tito chapitre 2 verset 13. Inasomeka nini, frère?
Hakika inasomeka hivi:
Oui papa, oui papa, volume.
Tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo, Mwokozi wetu Yesu Autorité wetu morale, c'est le Seigneur Jésus.
Kristo.
Tunakia tangaza Mungu mmoja hapa, Un seul Dieu, hapana wa nafsi tatu wa Barome.
Ndio.
Ule Mungu wa utatu c'est un chien, ule Mungu wa utatu c'est un démon, ule Mungu wa utatu ni imbwa, ule Mungu wa utatu ni haramu, ule Mungu wa utatu ni kataba, ule Mungu wa utatu ni chikere, ule Mungu wa utatu c'est un démon, c'est un bandit.
Ni haramu. Amina.
Lakini Mungu ni mmoja, Mungu wetu mwenye tunakia baonesha c'est le Seigneur Jésus Christ.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hivi sasa sikia frère, kanisa ya kweli nikamatia andiko ya pili, ameenda andiko ya pili, Ephésiens wala mwingine akamata Ephésiens chapitre 2 verset 19, na wewe kamata Hébreux chapitre 13 verset 7. Tunawaonesha sasa kanisa ya kweli yenye sie tuko ndani yake. Mnataka sikia hapa, tunataka toka pale tunaenda kwa etape nyingine na njoo tunapatia dada kesho. Ndio Ephésiens 2 19 na 20 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenye ni jiwe la pembeni.
Aha. Mumejengwa Aseme kanisa ya Yesu yenye sisi tuko na kuya ubiri ndio yenye inajengewa ku fondation, na ile fondation c'est le Seigneur Jésus Christ. Aseme tumejengewa ku msingi ya mitume na manabii. Oh, Biblia inaenda tuambia kwamba mitume wa Yesu Kristo walikuwa wanajengewa tu ku Yesu Kristo.
Ndio.
Vile mafundisho yetu yenye tuko nayo hapa ndio mafundisho yenye mitume wa Yesu walikuwa na hubiri.
Ndio.
Hakuna siku mu Biblia utakuta mu Biblia wale wa mitume wa Yesu walikuwa nasema tunabariki mwanaume na mwanaume wafunge ndoa. Mtupatie ile verse. Vile viko wapi mu Biblia?
Habiko.
Mtupatie verse kwenye kwa mitume wa Yesu walifika kwenye mamake Yesu anasema na mwakamkia nani uliyezaliwa neema katika mimi wewe. Eske vile viko mu Biblia?
Habiko.
Mu Biblia wapi tu kwenye mshaona mtu anavala chapele ni nani? Ni nani?
Hakuna. Hakuna.
Mu Biblia nani ndio alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Hakuna.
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 Ndio maana sie mafundisho yetu inajengewa kumsingi wa mitume na manabii.
Ndio.
Wa mitume wa Yesu vyote venye wa mitume walifanyaka ndio venye sie tunafanyaka vile.
Amina.
Verse ya tatu ndio yenye tunapatia ule frère ndio dada anauliza. Ndio.
Waebrania combien?
Waebrania 13 verset 7. Mwenye iko na ulizo mwingine kuya tunakuonesha kweli paske frère yangu ametoka kusema mwaibu tembo yote na mkongo yote.
Ndio. Ndio.
Mkongo yote na mwaibu tembo yote. Hamuna mtumishi wa Yesu kama haiko sie. Sie ndio watumishi wa Yesu poetre.
Ndio. Ndio.
Wengine wote wenye biko kule tunawalaani sai ni walaaniwa.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Oui frère, inasomeka nini? Hébreux 13:7 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Aha.
Kumbukeni waongozi wenu ambao
Kumbukeni pole pole. Kumbukeni waongozi wenu, yaani wale wenye Yesu aliacha somo ndio
waliambiwa ninyi neno la Yesu Kristo.
aseme tuwakumbuke wale wenye Yesu alitumaka wakuye tangaza neno la Yesu Kristo ndio.
Na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao.
Aseme tuangalie kama namna gani walikuwa na biko na ubiri, namna gani walikuwa nafundisha, namna gani walikuwa naendesha, walikuwa natembeza kanisa ya Mungu. Kwa mwisho,
Fuateni imani yao.
Amina.
fateni nini?
Imani yao.
Aseme tufuate imani yao. Walibatiza namna gani? Walibatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Walihubiri nini? Walihubiri Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Sie wanatuambia tufate imani yao. Yaani kila kanisa yote yenye iko huku yenye mnaona iko mafundisho yenye sie tuko na hubiri hapa ya mitume wa Yesu, ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Sasa ukasirike, roho yako ivimbe, enda kunywa maji ya baridi sasa. Amina, amina, amina.
Amina.
Amone tuko naambia ba ndugu yetu ba baba yetu barulaje biko nasikia wanajua tuko nasema kweli. C'est ça la vérité. Amina, amina, amina. Wale ni bandugu wanajua kweli. Wanajua vérité, c'est ça no? Iko watumishi yetu inaomba tunawaheshimia juu biko natuongoza mjia. Oui ma sœur, tia la question. Dada anauliza. Mwingine mwenye iko na question asogee karibu. Parce hapa tunataka pitia ku vitesse nyingine ya kupanda sasa ya kwenda lunguza sasa. Hatutumikishake mangume wala moto, mais parole ndio dawa yetu. Amina, amina. Oui, vas-y.
Bon, kaka, la question est celle-ci.
Poser en français, ce n'est pas un problème. Oui, la question c'est laquelle?
Na poza hata Mswahili hakuna problème. Wewe unasema que kanisa yote inatumikisha ba mitume ni ya shetani.
Sikusema vile. Utie nani ya watu wasikie. Useme nilisema nini?
Bon, kanisa yote yenye banasema kuna kwa trinité ni ya shetani. Le problème est que nitafuta kupa illustrer ile trinité yenye wanasemaka kuwei parce que uko mutu pale tunaona mwili njo weye, et puis wewe mwenyewe uko na esprit, wewe mwenyewe kama uko na âme, njo ile wanasemaka trinité, banaposha i expliquer autrement vile. Wewe unasema ni ya shetani. Mungu yeye peke alienda akatutumia Saint Esprit, ile nayo haiko mu Biblia selon wewe je pense. Yeye peke anasema mwana unaniona naona Baba, ile nayo haiko mu Biblia. Na ingine nitafuta sema iko mu Romains, malgré que si retenir vraiment verset mu Romains inasema usijije ba serviteur ya Mungu. Kila mtu muko nasemelea jina ya Mungu usimjije.
Lévitique 19:15. Ndio.
Ah, haiko mu Lévitique, iko mu Romains. Aseme usijije juu na wewe usikuwe jugé, surtout quand il s'agit des serviteurs de Dieu. Ile partie tu njo juu mie soko nasema ba pape ba nini, bo mie hainiintéresse juu siko catholique, sisi posha kia ba défendre. Biko batu biko na maerreur zabo, biko na mafaute zabo, mais sasa unakia isemelea hapa yeko unasema ni baya shetani baya nini. Ah ah, ile pale kabisa unaenda contrairement na Biblia kaka.
Merci beaucoup, Marcel kwa pale. Tunataka sema juu ya utatu mtakatifu. Ok, non, non, non. Si vous avez ici une préoccupation, venez vous mettre ici, ce n'est pas un problème, frère. Donc, Joël. Ok, tunafanya hivi ma sœur. Merci d'abord iko dada wa bien. Daire unaona uko na leader, uko leader. Mungu akutangulia maisha yako. Mais tunafanya hivi. Dada anasema wakati d'abord uko nasema juu ya utatu mtakatifu. Bon, anasema anapenda ya illustrer hayo. Ma question que c'est que je peux vous poser est celle-ci. Nipatie verset ya kusema ke Mungu iko na nafsi tatu. C'est ça la question. Un.
Na wewe nipatie question nani verset anasema Yesu hana nafsi tatu, bake Yesu ko tu yeye peke.
Merci beaucoup.
Hana Roho Mtakatifu, hana baba, hana nini.
Hana nafsi tatu selon wewe.
Maana Yesu ko tu hivi parce que tout ce qu'on dit iko nani na référence ya Biblia, sauf que mie sasa jidonner njo bana hiyo ma verset zote.
Non, quoi, fais ceci. Kwa stable, kwa stable, sema tu, tuko mfamie.
Niko nasema déjà ile niko stable, si ya kwa monter, si ya kwa perturber.
Okay. Ndio. Okay, tunafanya hivi. Mimi nimemuuliza anipatie verse ya kusema Mungu yuko na nafsi tatu. Ameniuliza na wewe utuambie ke tuoneshe kama Yesu mara moja yeye ni yeye peke. Eh? Sasa na sisi tunakupatia verse. Est-ce que tayari kuipokea? Deutéronome chapitre 6 verset 4. Deutéronome 6:4 na wewe ukamate, wewe ukamate Deutéronome 6:4 na wewe akamate Lévitique kwenye alisema ke tuko na hukumu.
9:15.
Deutéronome 6:4 inasomeka nini? Kumbukumbu la Torati. Msikie vérité. Hatuko na danga vedire vyote yenye tuko nasema hapa. Sie tuna yote yenye utatusikia hapo usiseme wale ni Bashire unaanza tuhukumu déjà. Sie tunasomaka Biblia. C'est ça. Alafu msikie vérité ya kwanza.
Sisi kumbi.
4 6:4 Deutéronome, sikia. Ndio.
Sisi katili nasomeka hivi. Sikieni e Israeli,
Silver. Sikia e Israeli, aseme sikia dada usikie ndio.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana wangapi?
Ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana wangapi?
Ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Est-ce que tumekusatisfaire? Mungu ni wangapi?
Pale wanasema Bwana yetu kwa Bwana mmoja, na wewe sasa unakuwa na âme na esprit na corps, unakuwa batatu, unakuwa mmoja.
Tunafanya hivi. Ananiuliza na mie sasa niko na mwili na nafsi na roho. Tuko watatu wala tuko mmoja? Hapa mbele yenu mumeona wangapi?
Lakini uko na âme na esprit na mwili.
C'est comme ça que Dieu il est.
Okay, tunafanya hata kwenda my sister.
Kaka, hauni
Tunafaa hivi. Unaona mimi nasema hapa gisi mmeniona hapa. Mumeona watu wangapi?
Mumoya.
Mumeona wangapi?
Mumoya.
Na Mungu anasema Bwana Mungu wenu ni Bwana Sio ile?
Mumoya. Ndio.
Wakamatia andiko ya pili, Jean chapitre 4. Ngoja kwanza. Jean chapitre 4 unatauliza papa. Jean chapitre 4 verset 24. Mungu anasema Bwana ni Bwana mmoja. Gisi mumeniona hapa, mumeona mtu mmoja eh. Eske mumeona ba Jacob watatu?
Hapana.
Si mumeona Jacob mmoja njoo iko mbele yenu.
Amina.
Na Mungu vile njoo ike point être. Amina, amina. Okay, tukamata andiko ya pili. Ngoja kwanza unasema.
Ile Bwana mumoya. Ya Bwana mumoya tu. Tunasema tunakuona tu uko mmoya, lakini uko na âme, uko na esprit, uko na corps. Na gizi na sie bado bakanisa zengine siaka sikia wanasema nani Mungu ni tatu, wanasema tu Mungu ni moya, sauf que anajipa départager mu esprit na munani mu saint, iko mu Saint Esprit, iko mko Père, iko ko Fils.
Tupatie verset.
Wanasemaka tu
Verset inasema, verset ni Matthieu chapitre 28 verset 19, musome kwanza.
Merci beaucoup. Maana ile njoo iko mo. Ngoja kwanza mzee, ngoja. Hatutaenda ku pression yako wewe. Ile haiko pression. Sylvain.
Usiogope, uko ndani ya kweli.
Musome kwanza, musome ile Matthieu kwanza.
Intervenir.
Matthieu 28 verset.
Tunasoma tayarisha tu. Papa usiende. Okay, merci. Merci. Okay papa. Intervenir huyu naye aseme pour que tutasemea limoya.
Bon, mimi nataka sema hivi.
Sylvain. Ndio.
Vitu pasteur iko nasema ke Mungu iko mmoja, iko moya tu. Unaweza kuniexcuser kwanza parce que si ya maîtriser kusema Swahili pia, mais utakuwa uko naelewa nini ndio nataka sema. Hatuna ba Mungu batatu ou bien tuko na ba Mungu ba mbili, hapana. Tuko na Mungu, Mungu yuko mmoja tu. Ule Mungu
Matthieu 28 ukamate pale.
Ancien Testament, Agano la Kale, ule Mungu alikuwa na agir, alikuwa ka roho, donc alikuwa ka mweta ya roho ile na mu Ancien Testament présence yake ilikuwa nazimanifeste ndani ya wingu ou bien ndani ya nguzo la moto. Ule Mungu anakuya Anavala mwili.
Anavala mwili.
Ile mwili, donc Mungu ule Mungu haiko mwili. Mungu ni roho.
Amen.
Ule Mungu anakuya anaikala ndani ya Yesu. Ule Mungu mzima, Mungu mmoja tu ndio alikuwa ndani ya Yesu.
Amina.
Ule Mungu leo iko Roho Mtakatifu ndani ya baamini. Ule Mungu mmoja tu. Haiko kusema tu iko nafsi tatu, nafsi tatu haiexiste.
Pale kwa Amina.
Tuko na Mungu mmoja tu.
Hey.
Jina lake Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Ule njo Mungu.
Amina.
Sasa tunasoma ile verset yenye ndugu ametupatia, sawa? Merci, que Dieu vous bénisse. Alors tunafanya hivi. Msikie donge ya sesi wakati mnataka tusikie, usikie kwanza na roho yenye inakuwa kama inachamuka. Pardon, msikie. Donge usikie na roho ya kutaka kama unakasirika. Unajua sasa tunakuyaka bien sûr, kuna kwaka wengine wenye tunakwaza na anakasirika, sawa? Alafu tunapenda tujue sie wote nini kweli. Frère ametupatia verset Matthieu chapitre 28 verset 19. Aseme ile njia inaonesha Mungu iko na nafsi tatu.
Mungu ni batatu.
Alafu tusome verset.
Mie niliuliza question yangu, mnasema mwenye anabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu ni ya shetani.
Ile nao ni ingine.
Manake pardon, samani baba.
Ndio, pale ndio.
Manake ni sujet ya ubatizo haiko tena ya Mungu wewe.
Ndio, ile ilikuwa question.
Ah, ngoja kwanza, pardon frère, pardon frère, pardon frère. Faisons ceci. Tuko kusije mtu alikia uliza kama Mungu ni wangapi, sawa? Wewe umesema ngoja kwanza atande mkue stable. Wewe umeleta verse ya kusema ninawakupatia verse ya kusema gisi Mungu iko na nafsi tatu. Wakati nakuuliza useme tunasoma verse yako, unasema mie niliwekea leta ile verse ile juu ulisema kwamba wakubatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio haiko tena Mungu, imekuwa sujet ya nini?
Ya ubatizo.
Ya ubatizo. Alafu tunaenda polepole, tuna frère, sikia. Attendez. Tulisema tuko kosia na tuko na réponse claire ya Bible. Alafu tunaenda moya kwa moya, sawa? Est-ce que ngoja kwanza, vous allez finir. Tusome kwanza Jean chapitre 4 verset wala ukamate mara moja ile nani.
Nianze maliza basi yangu. Ametoka répondre hapa bien, mimi
Okay, Jean chapitre Matthieu 28 verset 19 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Usikie. Acte 37.
Merci beaucoup. Verset ngoja kwanza. Tusikie verset, msizanie mko wa kwanza kuuliza ile question. Ile débat nilikuwa nayo tena dimanche ku stade ya Mabanga Mkuna. Tusikie verset, msikie, hapana tu kushikukua. Hey. Yesu anaambia wanafunzi wake. Msikie, anawaambia nini? Muende mfanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina.
Kwa jina.
Msikie kwanza, twende polepole. Kwa jina la Baba, jina la Baba.
Jina Baba ni
Wewe nitakuuliza jina baba yako ndio nani? Anasema kia pili, anasema muwabatize kwa jina la Mwana.
jina Mwana
Na tatu anasema muwabatize kwa jina la Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie wale wenye Yesu alitumaka walibatiza kwa jina gani? Sasa la question msikuwa na réfléchir za watu wa dini. Aone, aangalie, no, mko nasoma Bible. Okay, inasomeka nini? Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 inasomeka nini? Actes des Apôtres. Ndiyo inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Tusikie venye Yesu alituma sasa, sawa? Okay.
Inasomeka hivi.
Aha.
Wakati waliposikia maneno haya,
Wakati walisikia maneno ya bamitume ba Yesu na biko na hubiri sasa ule Yesu, ndiyo watu wakafanya nini?
wakachomwa katika mioyo yao,
Watu wakachomewa mu maroho zao, ndiyo
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro sasa, ule Petro msikie, na bamitume wakamwambia nini?
ndugu zetu, tutafanya nini?
Aha, jibu ya Petro. Bamitume wakajibia nini venye Yesu alituma? Wakajibia nini?
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Petro akawaambia, tubuni, kila mmoja abatizwe, atubu, abatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Ubatizo kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la nani? Mbona tena mnanitoka? Vedire kule mu Mathayo 28 wakati Biblia inasema enda batiza kwa jina la Baba njoo Yesu Kristo.
Ndio.
Na ule Mungu njoo Yesu njoo Baba mwenye alitoka mbinguni akakuwa kama mwana yeye peke peke, tena akaenda mkaburi akafufuka akakuwa kama roho, na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema wote wenye waliaminiaka Yesu walibatizwa kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio.
Petro anawaambia mtubu na mubatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kristo.
Si ndio ile verse yenye sisi tunapana?
Ndio.
Sasa msikie, jua nini babatizo kwa jina la Yesu Kristo? Malizia verse. Jua nini babatizo kwa jina la Yesu Kristo? Msikie, ndio.
Mupate ondoleo la dhambi zenu,
Porque watu watoke kwa mazambi. Porque zambi zako zisamehewe. Mungu azisahau. Uamini Yesu, utubu kwa jina, unaubatizo kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Ndipo utapata ondoleo ya nini?
Ya zambi.
Ndio ile vérité. Parce que si hapa wakupinga vile afike hapa tupatie verset ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Okay, nyie wote msimame hapa. Merci beaucoup.
Mimi na sawa mbio mbio leta.
Na sababu mbio mbio wengi tuanze ko kesho mama hapa ibwa. Mikoro iko na nani uzi?
Mie question yangu niko na question moya.
Sylvain.
Ha? Sina référence biblique ama nini? Niko na question moya kubauliza. Ninajua kuitwa Mkristo ni juu kwanza uliamini Yesu na ukabatizwa kwa jina lake. Ninapenda ninauliza. Mseme yule njoo baba na njoo ukibatizwa kuna njoo umefika. Wenye walibatizwa ava Yesu akui. Washaka ondolewa zambi ama?
Réponse iko claire, Romains chapitre 2 verset 9 frère. Tuanzie pale.
Hapana, nipeleke kwa wale wa mitume bebalikiri. Huko watu wenye balikiri mwakati ya Elia, ya Danieli, ya nani?
Tunakupatia jibu.
Washaka okoka,
Si tunakupatia
Ah.
baokoke na bashakufa.
jibu frere
Papa, wewe umetuuliza réponse, kupana jibu haiko wewe tena ndio utapana jibu. Sisi tunatoshaka jibu yetu munini?
mu Bible.
Soma.
Romains chapitre 2 tuanzie ku verset 9. Wale wenye walikufaka zamani Yesu hatana haya fika. Nabo bali
J'ai été clair. Usikuwa na fanya wanaitaka usifanye sophisme.
Nabasabia kurepose.
Unasikia? Répondez tel que je suis en train de vous poser la question. Je vous pose la question. Je vous dis, les gens qui ont crié, j'ai bien dit qui ont crié avant l'apparition de Jésus. Ils sont déjà dans la gloire de Dieu ou comment?
exemple. Mais je vous donne la
Washaka okoka ama?
Sasa
Mais contrairement na watu wenye walikufa hawayaokoka.
réponse.
chunga bakupatie jibu sasa.
Aisha sikia neno par rapport ya Elia ama ya Danieli.
Musiki. Okay. Tunapana jibu frère.
Unanisikia? Non,
Ah.
comprendre kwanza c'est moi qui te pose la question.
Nina jua kenye unasema wenye waliamini na wenye hawakuaminiaka.
Unanisikia?
C'est ça.
Ninauliza watu waliamini avant Yesu akuye washaka okoka ni bamingi. Exemple Noa.
Tunapana jibu, tuacha tupane jibu. Ile ndio problème. Ya si frère, wakati mnakuwa nakuya msikuwe nakuya nasema colère, tuko ba frère kwanza. Au-delà de tout, mais tuko d'abord des frères. Sawa? Na avant niseme kile, avant nisome nimpatie jibu, napenda niwaambie kitu kimoya. Visomo visikuwe naacha tunagombana. Tuko pamoja. Niliona dada huko anakatala mulu anati atijua iko mtisomo cha dada utaratira kwenu. Enda na ule bwana, unasema iko mtisomo chenu, natafa mkaka wa hivi, wa hivi utarata peti. Amina, amina, amina. Yaani visomo vikutuletea division. D'abord au-delà ya visomo kwanza tuko vaira sie wote na wengine, ukishapata mwenye unapenda enda naye chisomo chisiwaletee division. Okay, Romains chapitre 2 verset 9. Tusikie réponse kama Mungu anasema nini.
Verset 9.
9 uendelee. Anasema wenye waliaminiaka mfano Noa. Nabo biko wapi? Eske walibatizwa kwa jina la Yesu? Na wale hasa wengine wenye hata kuaminiaka na Mungu, nabo biko wapi?
Sitafute kwenye Biblia. Niliuliza.
Tunauliza sasa Biblia, ngoja nishibie kisi mimi nilisikia. Okay, nasomeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi.
Aha.
Mateso na taabu juu ya kila nafsi ya mtu anayefanya uovu, kwa Muyuda kwanza na Myunani vile vile. Lakini utukufu na heshima na salama na kwa kila mtu anayetenda mema, kwa Muyuda kwanza na kwa Myunani vile vile.
Ndiyo, endelea papa.
Kwa maana hapana upendeleo kwa Mungu.
Sasa tusikie sasa, ndiyo kwenye tunafika pale, ndiyo.
Kwa maana hapana upendeleo kwa Mungu.
Hakuna upendeleo kwa Mungu, ndiyo.
Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria,
wanajibia wote wenye walikosaka hata sheria ya Musa na haiyafika, viliendaka namna gani? Ndiyo.
Watapotea pasipo sheria.
Watapotea pasipo nini? Sheria. Ehe.
Na wote waliokosa wakiwa na sheria,
na wale wenye walikosaka na habana sheria na biko na sheria, vitaenda namna gani?
Watahukumiwa kwa sheria.
Watahukumiwa kwa ile nini? Sheria. Endelesha usomi.
Kwa sababu si wenye kusikia sheria,
Kwa sababu si wenye kusikia sheria ndiyo
walio haki mbele ya Mungu.
Aha.
Lakini wale wanaotenda sheria,
Wale wanaotenda sheria ndiyo
watakaohesabiwa haki.
Ndiyo watakaohesabia haki. Mwa ile verse wiko naenda onesha wenye walikufaka pasipo sheria na wenye walikufaka pamoja na sheria. Biblia ishaenda onesha kama watahukumiwa namna gani. Iko mfano msikie. Ava chisomo chifike huku Muafrika. Wasokulu yetu si walikuwa najua gisi kuiba ni zambi, walikuwa najua vile. Walikuwa najua gisi mtu ashingirake. Walikuwa najua gisi mtu hapigeka aendake iba vitu vya watu. Ile sheria wale kama walikufaka na hawayasikia message ya Yesu, kila mwenye alikuwa kanashika vile iko mfalme ya Mungu.
Amina.
Sasa tunafuatana. Sasa wakati Yesu anafika, wala wakati sheria ya Musa inafika, wote wenye waliheshimia sheria na Yesu na hayafika wanaokoa leo. Raison pour laquelle Jésus anasema 1 Pierre chapitre 3 verset 18 inasema kwamba Yesu wakati alikufa, wakati wanamtia mkaburi, kule mkaburi mwili yake njoo yenye ilibakia mkaburi, me roho yake ilienda libere watu wote wenye shetani alikuwa kanashafa nini na alishakafunga wote wakaenda mtukufu yake. Amina, amina, amina. Ndio maana sasa tunapata kwamba si hapa tuko nasema kweli. Alafu kama utakuwa nauliza na wewe wa pili kwa wapi? Ndio papa, kia sema. Ndio.
Mie ninaamini maandiko matakatifu.
Asante kwa sababu naamini maandiko matakatifu na sie tunaiamini.
Na kama mnasema watu walibatizwa kwa jina la Yesu, hamuyakosea.
Ndio, merci parce que unasema kweli.
Mungu aendelee kuwabariki.
Ndio, ndio, merci.
Lakini tutaongozana katika maandiko matakatifu nikisema mutadefendre valablement Matthieu 28 kutoka ku 18 mpaka 20.
Haya kwa problem.
Nitafurahi wakati mtasoma hapo kwa sababu Biblia yenu tu. Donc Matthieu 28 18 verset. Sababu niko na yangu hapa lakini napenda msome muyenu.
Asante.
Manake question zamani, sie tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo, sawa?
Jina la Yesu ninaamini.
Unaamini ile? Manake wewe unabatizaka kwa jina gani? Tuanje jua kama iko ku position gani, sawa?
Ndio.
Tuanje jua kama iko ku position, eske iko ku position yetu wala uko ku position yengine, sawa? Tuanje jua unabatizaka kwa jina la nani?
Mie ninabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sawa, deja
Okay. Na sasa maandiko ile tutasoma tu katika Biblia hii yenu.
haiyakuwa problem.
Sababu ninasema hivi, ninasema kama mnabatiza kwa jina la Yesu haiko mubaya.
Ukama
Na wote Biblia inasema kweli. Sasa nasema tusome sasa pamoja na nyie Mathayo 28 18.
tusomee pour que ueleweshe na wewe.
Okay, soma muyenu tu muyenu.
Okay, merci beaucoup.
Okay, soma.
Okay, Mathieu, tunafanya hivi papa, sasa tunasomea verset ana explique, sawa? Sasa tamaliza na mie ninakamata, sawa? Tunaelewana? Okay, merci beaucoup.
Soma 18.
Hakika inasomeka hivi: kwendeni basi mkafanye mataifa yote.
Matthieu 28.
Matthieu 28 18.
18.
Sawa. Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Silive, uko nazunguru.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaamuru ninyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia.
Yashi mama na kule hivi.
Okay.
Okay, papa explique sasa. A explique sawa? Okay.
Okay, hapa unaona kama wamitume walibatiza kwa jina la Yesu ni kwa sababu walifika katika mji fulani.
Actes des Apôtres 10.
Sasa wakati walifika katika mji ule, walitambua ya kwamba watu wa ile mji hawajui Yesu Kristo, na walitaka kumtambulisha ili ule Yesu Kristo atambuliwe.
Akako
Lakini wa mitume sasa Yesu Kristo yeye mwenyewe akishafufuka sasa
kwa mataifa.
anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na kasema mubatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka sasa mudefendre ile cause. Kama mkiendelea kusema wanafunzi, sababu wao ndio walisema walibatiza kwa jina wanafunzi. Sasa Yesu Kristo akishashinda, akishafufuka, amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sasa yeye anasema wape tuwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa wakati mnakazia kusema tubatize kwa jina la Yesu, mudefendre ile cause, mnapita wapi?
Usiende baba, umesema maneno ya bien. Okay, merci. Okay. Ah, pardon. Non, non, pardon, s'il vous plaît. Non, non. Pardon, tunafanya hivi kama mnaongea mnaenda ongelea kule puju msiambrie groupe yenye tuko nayo hapa. Je crois c'est ça, libre expression hatukatale. Okay, merci. Alafu mnaizogea kidogo kama mimi ayombe usiku ambrie. Voilà, c'est ça. Okay, tunafanya hivi. Papa anasema neno ya mzuri yenye na mie dayere sasa nilikuwa kama madini vile na mimi najua nahubiriaka. Aseme angalia wanafunzi wa Yesu walifika mumuji yenye hawajue Wayahudi walikuwa na hawajue Yesu. Iliomba sasa haba ba mitume waeleweshe haba watu wajue nani Yesu. Na mimi nauliza, iba vile vinaandikiwa wapi? Paske mimi nataka patia hapa verse. Na kwa mataifa, wenye haiko Wayahudi, wanafunzi wa Yesu walibatiza tu kwa jina la Yesu Kristo. Ile siitoshe mkinywa yangu, tusome Biblia. Actes des Apôtres. Ngoja kwanza baba. Ngoja kwanza.
No, hapana, wakati tunaendelea iko débat spirituel. Iko débat spirituel. Wakati inakuwa débat spirituel, nasema hivi, mie ninaamini Biblia na Biblia shairi ingine na complete ingine.
Ngoja kwanza. No, no. No, no.
Niko nyuma yako, mimi nataka pima
Kama walibatiza kwa jina la Yesu ni kwa sababu waliona ya kwamba watu wa ile mji hawajui Yesu Kristo.
Sasa Yesu Kristo yeye akishamaliza kazi, akishafufuka, akapewa akasema watu wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Tunafanya hivi, papa ushasema vile.
Papa chunga.
Papa amesema manake Yesu, msikie pardon. Yesu manake aliambia watu baende batiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Deja na
Pale na amefufuka. Manake wanafunzi wa Yesu walienda batiza kwa jina la Yesu. Yesu na haya fa nini?
hafufu.
Na haya fufuka. Or c'est faux. Tuulize Biblia.
Ndio.
Mtupatie wakati tuulize Biblia.
Yo, unapenda wewe peke ndio
Ah, mzee.
Tunasema na entourage.
useme papa.
Ah.
Sikia, tunasema na
Yo.
Sie tunasomaka Biblia. No, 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 no.
Papa.
No, no. Sitaitika vile. Actes des Apôtres. Soma papa.
Ngoja mimi napima kusaidia kidogo. Mie niko nyuma yako.
Bon, pardon. Papa ameleta verset. Mie nisisome. Pardon. Papa amesema, pardon. Papa ameleta verset. Sana ileta. Mie nisisome manake yeye tu endelee kusema. Nina wauliza, pardon. Nyinyi ndio mtasema kama ataendelea sawa. Mnipatie jibu. Papa ameleta verset. Amesema nini? Tu démontrer. Si peka peka amesema tufanye nini? Tu démontrer. Sasa wameleta verset. Tunataka leta verset deja naanja sema. Maana tunyamazie pale. Haiko vile ndio inaendaka wa frère. Alafu tuende msikie. Msikie. Papa maneno yenye nasema aseme Yesu wakati alifufuka njoo sasa alienda ambia watu wabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Msikie, wakati Yesu alifufuka, Yesu akatuma wanafunzi wake. Akatuma nani? Wanafunzi wake. Vedire, wakati Yesu alikuwa na haya fufuka na haya tuma wanafunzi waende batiza. Wale wenye Yesu alitumaka waende batiza, Actes des Apôtres 2:37. Wale wenye Yesu alituma waende batiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wameenda tufunulie kama ile jina ni ya wapi. Okay, tusome Biblia. Inasomeka nini?
Ndio.
Actes des Apôtres 2:37.
Pastor, ngoja
Okay, inasomeka hivi. Inasomeka hivi.
Hakika inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Ndio. Wakati walisikia maneno ya mitume wenye Yesu ametuma,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao, gisi wengine kule vimechomeka maroho zao. Ndio.
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakaambia sasa Petro na mitume wengine, ndio,
ndugu zetu, tufanye nini?
ndugu zetu tufanye nini?
Petro akawaambia,
Petro akamwambia, mwenye Yesu aliambia Petro, chochote kimetafungiwa kudunia kimefungiwa wapi?
Na mbinguni.
Okay, Petro akamwambia nini?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Aha. Tubuni. Unasikia? Petro anawakuta, anawaambia mtubu na kila mtu abatizwe, kila mmoja kwa jina
kwa jina lake Yesu Kristo, La Yesu Kristo, la Yesu Kristo, la Yesu Kristo.
la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Hata tunafanya hivi, ule papa akuye. Sie tunajua vyote mu Biblia inasomeka kwamba wote wenye Yesu alitumaka walibatiza kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Alafu tunafanya hivi papa, tupatie na sie verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na utamaliza deba.
Sikia, hii kufundisha neno la Mungu haiko discussion. Biblia inasimamia kwa jina la Yesu Kristo.
Tusogee nyuma, tusogee nyuma.
Nipatie mikono bila kuapuye. Niko nyuma yako.
Ngoja.
Wewe huko na
Papa, semea ku micro. Semea ku micro. Ava papa aseme tunasema hivi. Wewe sie tumesema verse imetupatia wale wenye Yesu alitumaka waende batiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu akawatuma. Mesi tunaenda kuta wale wenye Yesu alitumaka wakaenda batiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio tunasema kama unaitika vile ni sawa. Sasa kama hauitika vile sisi tunakwambia utupatie verse, tunakupa micro, tunakupa micro. Utupatie verse ya mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na pale utakuwa umemaliza.
Leta verse papa.
Merci.
Leta, leta. Bo, mfungue Biblia yenu.
Tunakupatia na gari.
Ile Biblia yenu mnafungula Matendo ya Mitume sura 2. Mfungue pale. Matendo ya Mitume sura 2. Pale mtapata kanisa la kwanza.
Sura 2 mstari wa
Muanze kwa ya kwanza mtatelemuka.
kanisa ya kwanza ilibatiza.
Ndiyo sura ngapi?
Yesu Kristo, Yesu nasema saint premier.
Verset combien?
Pale mtaona watu walioamini watu 3,000.
Verset, verset, verset.
Leta verse venye walibatiziwa.
Musome pale, musome nini?
Verset combien?
Njoi, njoi.
Ah, maman c'est papa.
Oh, soma kwanza tangamano.
Akose ase njoi.
Soma Actes des Apôtres 2.
Actes des Apôtres 2 verset 37 walibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana.
Okay, asome. Ndio, mpatie micro.
Papa tusomee.
Hapa mnasikia. Hapa watu wenyewe wanakuja kwa Biblia na kufanya mavandire hawana maana. Biblia inasema kulikuwa kanisa la kwanza ndio yenye iko hapa. Na watu waliamini watu ngapi? Watu 3,000 waliobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yuko wapi verse?
Leta verset. Alete verset. Leta verset. Leta verset monsieur. Mama c'est papa, leta verset. Mama c'est papa. Alete verset.
Unataka zilainia. Unaongeza Biblia.
Basi usiongeze usipunguze.
Leta verset. Pardon, alete nini? Verset.
Ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu elete.
Inasema soma shairi la kwanza. Shairi la kwanza.
Sylvain.
Sura 2 kuanzia 1.
Haina shida.
Siku ya Pentekoste walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja. 2. Ghafla uvumi ukatoka mbinguni kama wa upepo unaovuma na nguvu sana, ukajaza nyumba yote walipokuwa wameketi. 3. Na zilionekana kwao ndimi kama za moto zilizogawanyika zikawakalia kila mmoja wao.
Tusogee nyuma tai. Kiasi mama pa frere yangu, huko frere yangu.
Wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowapa kusema.
Simama hapo. Bo, sasa Sasa mnasikia kama watu walijazwa na Roho Mtakatifu, waliojazwa na Roho Mtakatifu ndio wenyewe walikuwa wanajua Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Hapo ndio inasema.
Verset.
Mnaleta nini?
Okay, tupatie verset. Okay, pale hatutatoka pale.
Katika Yerusalemu Wayuda wakikaa, watu wenye haki toka mataifa yote chini ya mbingu. 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano lugha yake mwenyewe.
Si nani? Tafuta Colossiens chapitre 3 verset 17.
7. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, si haya wote wanaosema Wagalilaya witi kwa namna gani basi sisi tunasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Colossiens 3 18. 17. Nawafuata kama nawafuata utakamata Actes des Apôtres 19. Ukamate Colossiens 3 17.
Tutasoma shairi hapa ya mwisho.
Ila itapatikana hata
Mwache.
Tutasoma shairi ya mwisho. Mnaogopa?
Hatuogope kitu papa, tupatie hiyo.
Okay, soma 46 hapa.
Est-ce que leo ni ile verse yenye ameleta? Pale wanasema kwa jina la Baba.
Bado tuache fuyo papa na tupa verset.
Kwa nia mmoja waliingia hekaluni wakivunja mkate nyumba kwa nyumba na kupokea chakula chao wote. Naye Bwana aliongezea kanisa kila siku wale waliokuwa wakiokolewa.
Atelemuka mpaka wapi papa? Leta verset. Ha.
Haiko hayo.
Tuache angalie ubaye. Unaona? Pana verset, pana verset. Pana verset.
Verset gani? Mtu mwenyewe hajui Mungu.
Papa micro hii, pardon. Pardon, tuache mzaha. Papa tupatie nini? Atupe verset. Micro njoo hii. Unarudisha Biblia shule nini?
Leta, sikia. Sikia. Hapa sikia. Hakuna mambo ya nini. Nasema nini? Mbele wakati nilifika kwenye mikro yenu nilisema mie ninaamini Biblia yote. Mnasikia? Na kama ninaamini Biblia yote, kama mnasema watu wabatizwe kwa jina la Yesu hamuyakosea. Na sasa utimilifu wa Biblia unapatikana katika Mathayo ile yenyewe nilisema wakati Yesu Kristo alifufuka. Na yeye mwenyewe Yesu Kristo walibatiza kwanza kwa jina lake Yesu Kristo yeye mwenyewe.
Sasa yeye wakisha batiza tena kwa jina la, akaamua sasa akasema muendelee sasa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Leta verse mzee. Verse haiko. Verse haiko.
Rudia nyuma. Boss, rudia nyuma.
Tusikie kwanza, tusikie wandugu.
Nyuma, nyuma, nyuma. Rudia nyuma. Ngoja kwanza. Sema. Imeshindikana.
Tusikie.
Okay, fine.
Tusikie kwanza. Papa rudia.
Okay, pardon.
Papa kuya kwanza, kuya.
Mwache papa aseme.
Papa kuya kwanza. Bon.
Mwache akimbie. Kamata Proverbe chapitre 28 tunamsomea ile verset.
Mungu awabariki.
Endelea sema baba.
Tusikie kidogo kwanza. Mie niko mpita njia, nilikuwa niko napita njia.
Ndio sawa, hakuna shida.
Après avoir kusikia vitu ya hivi, mimi napima kuintervenir kidogo na mafundisho bandugu biko natuletea hapa. Problemu ya ubatizo,
Useme tu kwa bref.
problemu ya ubatizo ya jina la Yesu Kristo na ubatizo ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ile ndio iko bitu iko napima kudunga leo na wakati tuko naishi. Mbele banani ba apotre baende kubatize batu kwa jina la Yesu Kristo, ava baende baliendaka kwanza mu chambre haute, ku chambre haute après avoir ku recevoir Roho Mtakatifu ndio baliendaka kubatize.
Chap chap. Hote alinjaomba pokea nguvu.
Kwa najua ile kitu. Et puis Yesu, kama unajua Yesu vizuri, Yesu alikuwa iko nasema vitu wengine biko naelewa na wengine kumuelewa ilikuwa kangufu.
Hawaelewa.
Neno wa apotre yake walikuwa namuuliza vitu hiyo ulisema ndo maana hayo iko inasema nini? Na apotre yake walikuwa wanamuuliza.
Bo, kwa bref bref. Kwa bref.
Ndio maana Yesu alisemaga kuenda kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa alisemaka vile, muende soma Biblia. Hakuna mtu ndani ya Biblia alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Haiko.
Yesu alisema mwende batiza watu kwa jina la Baba.
Haiko.
Jina, mie niko hapa, niko mwana. Baba yangu yuko na jina yake. Wewe uko pale, mimi naweza kuuliza kwa mfano huyu frere iko na jina yake.
Ndio.
Haiko na jina yake propre, naye iko mwana.
Ndio.
Ndio mimi nataka sema nini? Yesu alisemaka ile vitu, Pierre alielewaka vitu Yesu alisemaka. Yesu sasa alisemaka vile ndio kusema ile baptême alisemaka Baba njo nani? Mwana njo nani? Roho Mtakatifu njo nani? Ile njo tunataka sema kitu moja kidogo pale juu ili maconfusion tuko ndani yamo tupima kutoka muile confusion.
Haiko jina.
Baba njo kusema baba unajua ke munyumba baba njo bwana, mwana njo nani?
Kwa bref frère.
Mwana si mnajua ke Yesu njo mwana. Roho Mtakatifu njo nani? Roho Mtakatifu iko kusema doke mpakaliwa. Oe njo kusema nini? Nini mpakaliwa?
Batia pale.
Njo jina ya Mungu iko Bwana Yesu Kristo. Ile njo jina ya Mungu. Sasa Yesu anasema ubatiziwe kwa jina la Baba. Baba iko jina, Baba ni cheo.
Amina.
Mwana ni cheo. Roho Mtakatifu ni cheo. Donc Mungu yuko na jina yake.
Amen.
Mesa unabatiza watu leo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Donc unabatiza hauyafanya kitu. Yesu anasema kwa jina moja. Kama anasema kwa jina, donc jina iko moja, moja tu.
Acha niexplique merci.
Amina.
Okay, tunafanya hivi, msikie pardon. Mnaona si hatukiake gombana na mtu.
Niwasomee kwa ile verse.
Tunakiaka ambia watu nini kweli.
Kweli.
Sawa?
Niwasomee kwa ile verse.
Sasa tunawasomea verse. Sawa? Tunawasomea parce que sie mkaona mie vyenye msha kula na kia sema hapa. Tumemwambia tupatie verse.
Aya.
Vile ndio nilikuwa nahubiri sana, nilikuwa kule mumasebe kama masepake manini na mie kabisa kwa jina la Baba.
Me Mungu alinipatia wakati akaenda nielewesha. Wamitume wa Yesu balianjaka panda mumulima wakaenda omba, wakaenda jua gisi jina ni moya. Na Petro akasema mu Actes des Apôtres 4:12, tumepewa jina moja, hakuna jina lengine tulilopewa tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina ya nani?
La Yesu Kristo.
Mais c'est ça. Alafu tunawasomea verset hapa. Colossiens chapitre 3 17 inasomeka nini?
Colossiens chapitre 3:17 inasomeka hivi.
Musikie.
Na kila
Kamera.
kitu
Ambia ule cameraman akuye huko.
na kila kitu mnachofanya katika neno au katika tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mnasikia gisi Paulo anasema kila kitu mchisomo chenu, kama chisomo chenu ni cha Yesu. Paulo anaambia watu, na kila kitu mtakachokuwa mkifanya katika neno ama katika tendo, fanyeni yote kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Amina, amina, amina. Yaani kama ni ubatizo tu, wanasema tufanye yote kwa jina la Yesu. Kama ni ubatizo tubatize kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Alafu tunafanya hivi, Papa ule mvia ametoka hapa, hatupatie verse ya mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio maana tuko na rezo kusema bila kuwaogopa, bila kuogopa vitumishi vyenu, nakwambia kweli, uko pale ulibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ulinawaka bure, ukekufa sai shetani ndio anamkaribisha wa kwanza. A vérité, a vérité, a vérité. Andiko ya pili, Actes des Apôtres chapitre 19.
Pardon, sogea nyuma.
Actes des Apôtres chapitre 19.
Matendo ya Mitume 19, ndio. Angalia mvia anakuya, akisha nani? Akisha kosa verse, anapana Biblia, anapana Biblia. Hey, hey, yani ile maneno ya kusema hey, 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 si hatuko vile. Sema kitu kinye chiko munini? Biblia. Angalia biko na kia badanganya, anasema mwanamke na mwanamke wafunge ndoa. Hakuna verse hata moja, na huyu mtu unasema amen.
Wachichiru wetende.
Verse nyingine njoo hii msikia wenye walibatizwa kwa jina la Yesu. Ndio.
Hakika inasemeka hivi: itakuwa wakati Apolo alipokuwa katika
Msikie kweli.
Silive, Silive.
Korintho,
Visomo vingapi?
Paulo akikwisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Aha.
Wakajibu, hapana, hatukujua ya kama Roho Mtakatifu yuko.
Ndio Paulo akauliza nini?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa batizo gani?
Aha. Paulo anakuta watu balishakabatiziwa kwa ubatizo ya vile vya madini. Anawakuta balishakabatiziwa. Ukikuta leo mvisomo viko natudanganya, mtu abatiziwa kwa mara pili, bongo. Bongo, kama hauyajua kweli batiziwa. Ile ndio verite. Okay. Amina, amina.
Amina.
Unaona banaja kamata katoto kangali kabebe, hakaya fikia wapi kukabatiziwa. Ndio wanakatia mo ideology kusema tulikubatiza kangali mdogo. Mimi msikie venye Paulo alikuta walishaka amini Yesu. Samani walishaka amini ubatizo wa Yohana, walishabatiziwa. Paulo akawaambia nini ku verse 4? Ndio.
Paulo alisema,
Paulo alisema nini?
Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba,
Silive, acha taye.
Ndio.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, ndiye Yesu
Ndio.
Silive, acha ndio.
Kristo. Waliposikia maneno haya,
Wale watu wa Efeso wakati walisikia maneno ya Paulo, walikuwa na walishabatizwa. Verse 5 ndio. Waliposikia maneno haya wale wenye walikuwa na washabatizwa ndio
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
walikuta walishakabatiziwa. Paulo sasa alienda waonesha gisi Yesu yeye njoo. Biblia inasema wakabatizwa tena kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Njoo ile verite utupinge ukatale na ile njoo nini? Kweli. Andiko nyingine njoo hii tunawapatia hayo Actes des Apôtres 10. Inaomba tunawamwongea hazo mara moja. Efa tuwapatie hizo Actes des Apôtres 10 verset 43. Pardon? Colossiens chapitre 3 verset 17. Okay, kia kamata micro. Kamata bien isiharibike.
Wewe unasema kuko Yesu tu, hakuna ingine dimension. Soma Luc chapitre 1er verset Ko,
Shukisha roho, acha kukimbia.
Kuwa stable, unataka tupa na ngume kwe.
kama ni tempérament yangu nisikie, hautanistabiliser keso tempérament.
Ah. Papa, no, mtu anakiaka iko stable. Si hatuwezi kuogopa hata unakuya yeye na wewe. Mtu anakiaka na kilima ya débat. Watu wasione kama unataka tupa ngume. Angalia, angalia tu, ona tu. Okay, sema frère, sema. Ah, naona iko frère yetu Andre nous. Okay, sema.
Papa, je ne suis pas là pour me faire culte du moi.
Sema Mswahili watu wasikie.
Siko pale kwa kujigamba ama kwa kukuonesha ke mie njo mimi. Lakini kama kweli kweli unaamini maneno ya Mungu, unapasha comprendre tempérament ya kila mtu mtakufikia. Gizo bale wa mitume walikuwa naipata. Kuko mwenye atakuwa nakupa na kofi ifuna comprendre.
Ndio.
Mais c'est dérisoire.
Ndio.
C'est très ébahi. Wewe mtu wa Mungu unaweza kusema ah, mimi nataka kugombana na wewe. Comprendre tempérament ya mtu mwenye anakia nayo.
Sema frère, sema. Sema.
Soma Luka sura 1 kuanzia ku 26. Sio unasema kuko Yesu tu, hakuna ingine kitu. Soma. Na kama hutasoma ngoa mimi na nasa kukichwa ndakupatia.
Sema basi, sema. Okay, pardon tunafanya hivi.
Juu unasema kuna dimension.
Pardon tunafanya hivi.
Soma Luc chapitre 1 verset 26.
Tunafanya hivi pardon. Frère, merci kutu ametu iko Luka chapitre 26 naona venye wanasema pale. Anasema c'est puisque mimi nimesema kuko Yesu tuke hakuna ingine dimension. Sisi tunapataka Biblia tunafuata venye viko munini.
Biblia
Actes des Apôtres 4 verset 12 Petro anasema maana hakuna wokovu katika mwingine na hakuna jina tulilopewa lingine tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina ya nani?
ya Yesu Kristo.
Yesu anasema vile, na mimi ninasimamia pale, mimi nasema amina. Alafu unasema tu
Inaomba kukuwa naelewa mtu vizuri. Mie sikukatala kukwambia mtu asibatizwe kwa jina la Yesu. Na mimi mwenyewe namwamini Kristo.
merci. Merci papa.
Lakini napenda kukuambia hivi. Selon mimi jinsi mimi najua.
Sylvain.
Kuna Mungu mmoja. Siseme ana nafsi. Iko na trois dimensions. Quand je dis dimension, je dis le niveau. Iko na vyumba tatu. Yeye kama Baba, kama Yesu na kama Roho Mtakatifu.
Trois dimensions.
Na kama mimi sitakuwa na verset yenye kwa kuna pesa kupeleka mverset. Wakati Yesu alipopanda mbinguni amefufuka, alisema sitawacha wa nini mayatima, na watumia nini?
Acte Jean chapitre 13 tumusomee wasikie ubie.
Atakayefanya nini? Nisikie, no.
Acte chapitre 14 verset 16.
Utanikontrarie après. Acha nibainike ndugu yangu.
Ndio babangu sema.
Kitu kuna kusumbua ni nini? Ni wakati Yesu, niachie microphone.
Ah, niko nakamata huku juu bibi iko na nani?
Wakati Yesu alikuwa amefufuka, alikuwa na wale wa disciple wake.
Jean chapitre 14 Jean
Yesu kuna mmoja aliwauliza, akamwambia kila siku huko natuambia kuna baba, kuna baba.
14 16.
Akasema montre-nous le Père et cela nous suffit.
Huyu kaka ni wabia lakini
Ndio kitu la kusumbua pale. Yeye akamwambia nini? Akacheka akasema ah, sijui kama ilikuwa Pierre kama ilikuwa nani, akamwambia ah, ninashangaa. Siku mingi mimi na wewe tunaishi, haujui baba. Pourtant baba iko hapa. Alipréciser akamwambia baba iko munani na mimi niko munani.
ndani yangu. Msikie sasa. Bo, anasema venye tunasemaga asi aseme vya maana. Tunasema gisi Yesu njo nani? Baba. Yesu njo nani? Baba. Yesu njo nani? Baba. Filipo akauliza utuoneshe Baba. Yesu akamwambia nimekuwa pamoja naye. Maana Yesu njo nani? Baba. Baba eh. Asa msikie. Anasema sema mwangalia, sasa Yesu alitaka panda mbinguni akasema nitawatumia Roho Mtakatifu. Vedire yeye ajue gisi Yesu tu njo Roho Mtakatifu. Msomee ile verset. Jean chapitre 14 verset 16 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: na nitaomba Baba, naye atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele,
Aha, Yesu anasema ataomba ataleta msaidizi, ule Roho atakaa na siye milele. Ndio
Roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea,
Roho ya kweli. Aseme ile roho ya kweli dunia haiwezi kumpokea. Sasa tuangalie kama ile roho ya kweli ni nani. Nasi tunaanza kuambia kwamba roho ya kweli c'est Jésus lui-même. Utasikia verse hiyo peke peke. Ndio.
kwani hamuoni wala hamjui, lakini ninyi mnamjua,
Ndio. Lakini nyewe wanafunzi mnajua kweli, eske watu wanaweza jua kweli? Wanajua ile roho. Ehe, kwa sababu nini?
lakini ninyi mnamjua kwa sababu anakaa pamoja nanyi
Ninyi mnamjua oro mwenye alikuwa anaikala nao pale, biko na balianja biko nasema roho Me Yesu anaenda kuonyesha, mnajua ile roho kwa sababu anakaa nanyi. Oro mwenye alikuwa anaikala nao, c'était Jésus mwenyewe mwenye alikuwa niko pamoja nao. Ndio.
Naye atakuwa ndani yenu.
Angalia, Yesu yuko pamoja nao, ule roho anakaa nanyi na tena atakuwa ndani yenu. Oro Paulo anaenda sema kwamba si mimi ninayeishi lakini ni Kristo aliye ndani Jadi ile roho yenye iko nasema pale c'est le Seigneur Jésus.
yangu.
Hayo kusema roho ni mwingine na Yesu ni mwingine na Baba ni mwingine. Ile ni mafundisho yenye tunapinganaka nayo. Mmoja tu, jina lake nani? Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio maana bandugu yetu hatugombane, mimi tunapenda mjue kweli. Baptême ya kweli. Kama unapenda dhambi zikutoke yako, unapenda uitiliwe mikono ya Mungu, amini Yesu na utubu na ubatizo mjina ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Ile ndio vérité. Na Mungu hana nafsi tatu, Mungu ni mmoja. Unasikia? Njoo ile. Merci beaucoup. Huyu alianja. Huyu alianja kwa kwanza. Wewe unakamata tu kuna shida. Tuanzie kuhuyu.
Alors moi je voulais demander ceci.
Tulize, tulize nyuma.
Kumasomo wanatuambia c'est auparavant était la parole. Alors pale sasa ni kweli ama ni bongo?
Merci beaucoup. Kaka nauliza katika mwanzo alikuwa akasema ja. Aseme mbona kwa mwanzo yasema ilikuwa neno we. Sasa tuangalie kama ile neno ni nani. Paske kuko watu unaona wanasema amuangalie amuneno alikuwa kayo na Mungu na iko kule tena. Dongo unaenda kwa banatia watu mconfusion. Eske gisi mnanisikia hapa? Gisi mnanisikia hapa? Sasa Mungu nasikia, si Mungu nasikia Jacob. Eske niko tofauti ya neno yangu?
Hapana.
Papa, parole yako ni nani? Si ni wewe? Tumekusikia kwa nasema kwa tuseme fulani njoo iko nasema. Vile mtu anamzuiaka kuneno. Neno maneno iko na kutoka ndani yake. Alafu tusome ule neno ni nani? Parce kaka anauliza eske ni kweli? Okay, vazi nasomeka nini?
Inasomeka hivi: katika mwanzo alikuwa neno.
Katika mwanzo Mungu alikuwa neno. Ndio.
Na neno alikuwa pamoja na Mungu.
Aha.
Na neno alikuwa Mungu.
Alikuwa neno, alikuwa pamoja na neno. Imagine kisi mie niko hapa mniangalie. Maneno ndio niko natokea ndani yangu. Haiko kusema neno yangu iko mbali na mie niko na mie mwili yangu iko mbali. Vedire neno iko ndani yangu iko ni mie tu mie mmoja. Amina, amina. Na Biblia inasema ule Mungu ni neno. Kwanza. Biblia inasema kwamba ule na Mungu alikuwa ni neno. Na Biblia inasema kwamba ule neno ndiye aliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ule neno ni nani? Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Ule neno ni Yesu Kristo.
Sasa mbona pale sasa nataka confusion sana.
Urudie nyuma.
Mwatajitia mu confusion comme ça.
Wewe ndio utatuambia ile confusion parce que usiambie confusion na
Sawa, angalia. Sasa si unaamini Mungu na wanakwambia que auparavant était la parole. Sasa pourquoi nyinyi mnafuata maandiko mfuate ile parole? Si utoshe ndio parole muwe mwacha parole mu Biblia.
Okay. Anasema jua nini? Mnafuata vinye maandiko kuliko kufuata nini? Kudongi faut tufate parole.
Use parole kwa muwe. Sasa sitoshe parole muwe hapa.
Okay, sasa sikia sasa si tuko ba Kristo. Na hatuko watu wa religieux, hatuko ba panafricain. Unasikia? Sie tunafata yote iliyoandikwa katika Biblia. Na yote inaandikwa katika Biblia ni maandiko, na ile maandiko iko na neno ya Mungu. Alafu sasa usiniambie useme nikuye tu hivi hivi. Mimi nafuataka Biblia na niko Mkristo, yote yenye Biblia inasema inaongozaka Mkristo njoo ile. Haiko kusema seme huko vitu vingine hapana, ile inaandikiwa. Na Biblia inasema kila andiko imefaa kwa kufundisha, kwa kufaa. Panasema toute parole est inspirée, a été inspirée. Hii yenye inaandikwa hapa ilikuwa ka inspirée na Mungu yeye peke peke. Na ukaikatala uko chombo cha shetani. Donc ile njoo vérité. Auamini ile? Okay, kama uamini okay basi.
Angalia mula abandika kama Kambale nani Baada mtu Mayohane va Yakobo me hakuna hata jina mkongole bie mwafrika mumama iko mula.
Okay, merci. Unaona, msikie nikamatia Actes des Apôtres wiki. Mule njo ujinga wenye tunakuwa nakuta hapa mbalabala. Donc yeye anazania ke mule muko ba Yohane au ba Yakobo hakuna hata Muafrika hata mmoja. Ngoja tunakupatia verse ya Muafrika. Amina.
Amina.
Tunakupatia verse ya Muafrika mwenye alibatiziwa kwa jina la Yesu. Sawa? Okay.
Actes des Apôtres.
Sana ya mimi wabatiziwe.
Ni Actes des Apôtres chapitre 8 verset 26. Msikie vérité. Parce que unaona sema oh, wale wote ni bazungu, ule ni mshinga. Mu Biblia muko weusi ba mingi. Bibi yake Musa Sefora alikuwa mweusi. Reine de Saba, bibi yake Salomo alikuwa mweusi. Na Yesu alikuwa na nimeti, alikuwa na sura ya weusi. C'est dans la Bible. Madini sasa imekuja huku njoo na bambia aseme Yesu alikuwa kama mzungu nini? Mesi tunajua Biblia iko hapa inajua inatuambia kwa kweli. Okay, merci. Actes des Apôtres chapitre 8 verset 26 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: lakini malaika ya Bwana akamwambia Filipo akasema,
Malaika ya Bwana akaambia Filipo aende wapi?
Akasema, ondoka uende upande wa kusini hata njia
Verset 27 27 ndio.
Akaondoka akakwenda, na tazama mtu wa Ethiopia.
Na tazama wakati mtumishi wa Yesu ye Filipo iko na hubiri mjina ya Yesu, roho ya Mungu ya Yesu ikamfikia ikamwambia enda kule Gaza. Oro Gaza ukikamata karte hapa Afrika, wakati unaona Egypt hapa, Ethiopia iko kama hapa karibu na Kongo hata. Iko Gaza iko hapa pembeni tu hapa. Roho ya Mungu ikasema aende kule, na kule kwenye alikuta alienda kuta mu Ethiopia. Or wa Ethiopia zamani ndio wenye walikuwa naitiwa weusi. Ile wakati Afrika na yeye aitiwa nini? Na yeye aitiwa Afrika. Ile wakati Afrika na wanaitaka nini? Ethiopia. Na ile wakati Afrika yote ilikuwa na niambire moya. Mnasikia? Ile wakati Afrika ilikuwa na niambire moya. Njoo sasa wote wenye walikuwa na wanaishi mu Afrika na wanawaita kama wa Ethiopia. Maana ya Ethiopia ni kusema mtu mweusi. Ule mu Ethiopia unasikia? Parce iko vitu ndani iko vya mingi nitakuonyesha weusi wa mingi. Ule mu Ethiopia wakati alikuwa na iko nasoma, paske hapa wanakuwa nasema waseme, msikie, walisema Ethiopia vedire, pardon, samani wewe unapenda waseme jina yake Kambale nani? Na mu Biblia hapa sikia. Kule wakati unasikia barua kwa Wakorintho, hakuna siku utasikia barua kwa Waisraeli. No. Hakuna siku utasikia barua kwa Wagalilaya. Hakuna siku utasikia barua kwa Wapalestina. No. Ilikuwa tu watu kwenye kanisa zilikuwa na ziko na anja kwenye ziko na anja. Kulikuwa kama mingine ya mingi yote hata haiko hata hapa mu Biblia. Unasikia? Ndio maana sie ba Afrika hapa pouvoir yetu iko mu Jésus. Ndio nilikuwa naambia mtu mwingine, kila mtu wa kuomba ba ancêtre Chitasamba, Nyamirembe, Katunanzira, Nyamiisa, Nyamikene, ba ancêtre, ba Kimbangu, ba Kimbavita, ninakwambia sai uko chombo cha shetani. Esprit yenye iko yulu ya maesprit zote, mwende fanya recherche. Mwenye zamani sasa tulikuwa na tunyigali bado unaevoke Chitasamba anakuja analeta mvua inanyesha. Mais tulienda jua gisi esprit yenye iko yulu ya maesprit zote c'est le nom de Jésus Christ. Peut-être. Yo mtu asikudanganya aseme ukuwe na evoke ba ancêtre yako, njoo utakuwa bien. Vile yote tulikuwa na tunavifaaka. Njoo kiliacha hawa Warome wanakamata Yesu. Wanasema sie tumeenda kuta sie Barome vraiment hatuna nguvu. Kwa nguvu yenye iko yulu ya manguvu zote ni Yesu Kristo. Wakashikamata mara moja Yesu wakamkamata, wakafuata sema sie njoo yenye Yesu aliachaka chisomo, nini na nini. Wakaua wanafunzi wote wa Yesu Kristo. Warome. Amina amina. Parce que walijua ke jina yenye iko yulu ya majina zote ni nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Amina amina amina. Ndio maana siku ya leo kama utasema turudie nyuma kwanza. Useme.
Unaona? Nataka kuambia ke jina njoo iko na donge iko na nguvu kushinda mtu. Juu pale mnasema msibabatize kwa jina la Yesu, anasema babatize kwa Yesu, kwa jina lake njoo babatize watu. Sasa kulikuwa haufuate jina papa, unajua sema papa yako ni mfano ya Mungu. Enjo alikutia kudunia, fuata jina yake.
Vile vinaandikiwa wapi? Mimi niko Mkristo yenyewe yote yenye Biblia inasema, yote nasema amina. Aseme fuata jina ya papa yako, tupatie verse.
Haiko mu verse ni parole njo.
Ya mabongo.
Mabongo wapi?
Mabongo.
Donge
Amina amina. Njoo vile vyenye niko nawaambia, ngoja kwanza frere.
Mungu nani waka mabongo?
Ngoja kwanza, Mungu atakuwa mbongo, wewe njoo mbongo.
Juna aliweka parole, aliweka mabongo donge. Juna aliweka parole, donge nani aliweka mabongo.
Yeye hakukuwa mtu.
Unasema jina parole, sema upose
Hakukuwa mtu.
Alikuwa ka parole.
question frère.
Amina amina. Msikie, mnasikia kwa sasa maakili ziko napita hapa Msandre vile. Vedire yeye anajua jinsi Yesu alikuwaka parole, hakukuwaka mtu. Biblia hapa msomee ile verse pale. Biblia inasema neno alivaa mwili.
Unasikia? Mungu neno alivala nini?
Mwili.
Nikamatie Jean chapitre 1 verset 10
Jean chapitre 1
verset 14. Ndio ile verite ya Biblia. Parce que tuko nawaambia kweli ubatizo wa kweli badada bakaka ukuye ubatiziwe kwa jina la Yesu. Ile ndio verite. Prêtre. Papa amekuwa wapi? Unasema oh, tupatie verse, anafika kunivua na tatu na Biblia hivi. Parce que anakuta ke moto hapa, hatuwezi ogopa mtu hata ulikuwa yeye. Nipatie ile verse pale. Okay, inasomeka hivi. Inasema ukamate verse tukamate 14. Okay, neno inasomeka verse 14, Jean 1:14 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Aha.
Na neno alifanyika mwili,
Yaani Mungu alifanyika nini?
Mwili.
Mungu alivala nini?
Mwili. Akakaa kwetu,
Akakaa katikati ya watu,
tukatazama utukufu wake,
tukatazama utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee akitoka kwa Baba.
Amina, amina, amina.
Amin.
Yaani Mungu alikuwa ni neno, ule neno alivala nini? Mwili. Mungu ni roho, vedire ile neno ikakuya mwili hivi. Alikuwa anatembea na watu, wanasema mpaka Maria na Joseph ilifika wakati wanaenda wanataka tia ku Yesu komisee, wanasema alishakuwa mshiri. Unaona?
Jambo Mungu haiko roho.
Amina, amina, amina. Ndio maana sisi tuko nasema, unaona gisi watu wanasemeaka watu. Okay, oh, ce sont déjà olia akionyesha si anasema unaona. Huko yeye. Haleluya, haleluya. Mungu ni roho, naye ni mmoja na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Upinge, ukatale, c'est ça la vérité. Amina, amina, amina. Alafu ndio ile huyu ndio tuko naye, ngoja aseme. Tumekuonesha jinsi neno alivaa nini? Mwili. Okay.
Sasa si kuna kwa parole na huko kwa ilitoka. Sasa ile parole ilitoka wapi?
Okay.
Frere,
Anasema parole.
sasa tunaenda pole pole tukamaliza naye na
Anasema sasa parole ilitokaka wapi? Vedira anauliza Mungu alitokaka wapi? Anataka uliza kama Mungu alitokaka wapi? Okay. Msikie. No. Maser, dada. Maprese zenye uko nazo kama uko nauliza unakiaka shimama huku. Bo mimi siwezi si hatuendake kuriti ya mtu wa vile. Wewe unakia shimama hapa, si huyu alikia shimama hapa tushampatia mikro. Okay, tuna Mathieu. Okay, huyu anauliza sasa Mungu alitokaka wapi? Niko Mathieu Esaïe. Esaïe chapitre 44 verset 6. Aseme neno hilo ilitokaka wapi? Esaïe chapitre 44 verset 6. Esaïe 44 6. Neno alitokaka wapi? Ndio.
Hakika nasomeka hivi.
Oui papa.
Bwana mfalme wa Israeli,
Bwana mfalme wa Israeli, ndio.
Na mkombozi wake, Bwana wa majeshi, anasema hivi.
Ndio. Ndio. Aha.
Mimi ni wa kwanza,
Yeye ni wa na wa
kwanza na mimi ni wa mwisho.
Yeye ni wa kwanza na yeye ni wa nini?
Ni wa mwisho.
Vedire response yako Mungu alitokaka wapi? Vedire Mungu si anatuambia yeye ndio alikuwaka wa kwanza. Na yeye tena ndio wa nini? Wa mwisho. Petre. Hatuwezi sema tuseme alitokaka, imagine kisi banakuwa anatudanganya huku kwa masomo mu histoire, aseme mtu alikuwaka daboro, alikuwaka chi hangala, akatoka pale akakuwa chigorie, akatoka pale akakuwa ng'ombe, akatoka pale hata na leo sasa akakuwa anakuwa ile ni nini? Ce sont des confusions. Ni mafundisho ya shetani ile. Mesi tunawaambia, imagine kama wanasema Mungu mtu alikuwa kagorie. Manake Mungu anasema aliumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Manake kama mtu alikuwa kagorie, manake Mungu naye anafanana nini? Gorie. Or c'est faux. Amina, amina, amina. Ndio maana tunawaambia kwamba il y a un seul Dieu. Na ule Mungu ndio mwenye sie tuko na hubiri. Ninapenda niwaambie kweli, mwache niwaambie wa frère. Wa frère msikie. Kama utauliza ungoe kwanza, mie niko hapa, unaogopa nini? Nyie wote gisi mko hapa se Mungu ndio alipenda niwaambie hii maneno tuko nawaambia. Ukiamini Yesu, porque zambi zako zikutoke yako, mikoshi, mablokaje, vitu gani? Amini Yesu na ubatizo mjina yake. C'est ça la vérité. Mu Biblia hakuna mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hata kuwaka. Raison pour laquelle si frère yangu hapo una permettre niseme. Una permettre niseme. Huyu alikuwa animateur kule Nero aja kuta anatoka kule anasema a. Amina, amina, amina. Alafu njoo ile vérité yenye tuko napenda tuwaambie ba frère. Njoo ile vérité. Tumepewa jina moja ya kuokoa watu. Na ile jina iko yulu ya Kimbangu, yulu ya Chitasamba, yulu ya Nyamirembe, yulu ya Maria, yulu ya nani? Jina moja. Un seul nom qui est au-dessus de tout nom. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Prêtre. Mtu asikwambia aseme wa kusema neno ya mwisho leo katika eklesia ni papa. Papa sana kia anasema mwanamke na mwanamke wapandaneko. Na wewe mchini unasema amen. Si hatuko vile. Mais si tunajua autorité wetu morale. C'est qui? C'est le Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup. Huyu ashajauza zamani. Tuko na kamatisha huku kuna haiko nasema sasa mtu ana nani.
Bon, okay, merci kwanza kunipatia parole.
Msikie huyu basi. Pardon, frère. Frère, kama tunafanya hivi ambao yaseme na sisi tunafunga tunatamaliza. Frère, kama unapenda uhubiri na wewe ukamate watu muende shimama pale. C'est simple. Tusiambrie, si ndio ile? Okay, frère sema.
Bon, mimi nasema merci kwanza kunipatia parole.
Merci papangu.
Ya kwanza yenye ningependa nikupatie comme reproche, senye tuko na ubiri inaombaka tunakuwa capable kusema kweli. Paske hapa nyuma nyuma umetosha kitu yenye bon, je ne crois pas kama ni imagination yako.
Tuseme kweli, sema cho.
Juu umesema unasikia watu wiko na ubiri mwanamke na mwanaume mupandane ko, je crois mimi niko katolike siaka sikia ile neno mwaju, mais senye unasema mimi nakuta ke unaitire mu gisi ba katoliki bana sema. Nilikuwa par rapport ingine ilikuwa mkadre ya kuparler ke uko na parler sana ku Sainte Trinité, mais senye unataka tuonesha ke Mungu ni mumoya, ndio atukatale muile baba ni mtoto la on est d'accord, mais lakini yenye nilipenda nipime kukuuliza ni par rapport ya wakati yenye banaumba mutu. Mungu wakati anaumba mutu,
Genèse 1:6.
Mungu wakati anaumba mutu balisemaka tumufanye mutu kwa mfano wetu. Na wakati banasema vile indirectement ukasikia ile neno ni watu wa mbili biko fasi moya biko na créer mutu. Jose anasema tumufanye mutu kwa mfano wetu.
Merci, tunapana jibu. Merci baba.
Bale ni utasema tena pale Mungu ni mtu mmoja.
Okay, tunapana jibu sasa. Merci beaucoup. Kwa pale hivyo usiende. Amesema neno ya Biblia mama hapa. Kitu cha kwanza anasema kwamba mie niko na nimesema kitu c'est niko naambia kwamba watu nilisema seme mkubwa Chisoma alisema wanaume na wanamke wafunge ndoa nao ni watu. Naamini kila mtu ni témoin alisikia ile information. Na ilimaliza 2 semaines wenye wanajitaka mayesu yetu kwa Protestant hadi kwa Katoliki nabo wakaitika, pastor akabariki mwanaume na mwanamke nao ni watu. Je crois information mko nayo. Hatuwezi endea kule na kama napenda mie na kuonesha viwe. C'est simple. Malazima leo siku ya na mapicha ambazo zinakuwa nazo. Amina amina. Maybe ile viko. Utanipinga juu ya nini? Vos prêtres ici, wapadiri wenye viko huku. Ce sont des prostituées. Viko na pandana kwa bana pandana kwa hapo kwa hapo. Je crois c'est ça la vérité. Okay, tusome hasa Biblia amesema. Amesema Mungu ni nini? Aseme mwanzo msikie. Aseme mwanzo wakati Mungu alikuwa anaumba ya kuonyesha jinsi Mungu ni mingi, alisemaka tufanye mtu kwa mfano wetu. Ile ndio malogique yenye na sisi tulikuwa nayo na tungali kule madini, amwangalie kisi hapa ni mingi. Sasa tusome nini? Biblia. Genèse chapitre 1 verset 26 inasomeka nini?
Mungu akasema.
Mungu akafanya nini?
Akasema.
S'il vous plaît, frère, pardon. Mungu akafanya nini?
Akasema.
Mungu akasema nini?
Na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Achia pale. Mungu anasema, Mungu akasema, hapana Mungu akasema. Twende polepole. Tunataka kanyakia ule nyoka pale kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Biblia inasema Mungu hapana Mungu, hapana, hapana Mungu waka, hapana Mungu waka.
Sema.
Biblia inasema Mungu akafanya nini?
Akasema.
Manake ni wangapi?
Yepeke.
Acha tuangalie, tuendelee. Ndio. Mmoja anasema Mungu akasema. Vile mmoja akafanya nini? Akasema. Ndio.
Tufanye mtu kwa mfano wetu.
Tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa pale frère, wewe usizaniko ya kwanza, angalia huyu. Kwa mfano hapa ninawapatia verse hapa tuexplique pale.
Kwa mfano hapa msikie. Tuna vide. Ndio ongle. Losako. Tunamaliza. Mungu akasema tufanye mtu. Kwa mfano hapa ninasikia. Zamani sasa tulikuwa kana telefone na ninaonesheka mtu niseme angalia. Kwa mfano niko naona hapa ka video. Mtu anasema tuone, tuone. Mtu yeye peke anasema tuone. Eputana ni yeye peke peke. Kwa mfano tunasema hapo, imagine kama ile kusema tufanye wetu. Kama tuko hapo kwa mfano tuko kisi wapata hapo. Tunasema tuende pale, tuende pale, tuende pale. Tuende pale. Eske hapa inamaanisha kisi tuko watatu tike. Tuko ba mingi. Yaani wakati Mungu anasema tufanye, tusikie réponse, eske Mungu walikuwa ba mingi? Tusikie réponse mu verset 27. Verset 27 inasomeka nini? Ndio.
Inasomeka hivi.
Aha.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Wangelikuwa ba mingi, kumbe Biblia imesema nini? Amina, amina. Wangelikuwa ba mingi, kumbe Biblia imesema Mungu akaumba mtu kwa mfano wao mwenyewe. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Inamaanisha jinsi Mungu ni nani? Ni mmoja. Na ile inakuwa confirmé mu Deutéronome chapitre 6. Kumbukumbu la Torati. Amina, amina, amina.
Amina.
Kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani. Kanisa yote ya kusema kwamba kuko Mungu Baba sisi katre. Kanisa yote ya kusema kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya balozi. Haiko ya Yesu. Amina, amina, amina.
Amina.
Deutéronome 6:4, msikie kama ba Mungu ni wangapi? Ndio.
Sikia ee Israeli.
Jean 4:24. Ndio.
Sikia ee Israeli.
Sikia wewe mwenyewe unanipinga, ndio.
Bwana Mungu wetu ni mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu wetu ni Wewe gisi uko pale uko wangapi?
mmoja. mmoja. mmoja.
Okay, tukamate verset ya pili. Jean chapitre 4 verset 24. Ndio.
Hakika nasomeka hivi.
Oui frère, choma choma choma.
Mungu ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Mungu ni maroho.
Hapana.
Mungu ni maroho.
Hapana.
Yu kama Mungu iko na roho tatu ungesema Mungu ni Mfransa wangesema Dieu sont esprit. Mais hapa Biblia inasema Dieu est esprit. Dieu est esprit. Dieu est esprit. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Ule Mungu wa utatu tunamchoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu njoo ile sisi tumekupatia réponse mu verset 27 inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Hapana wao wenyewe, wake wewe mwenyewe ndio.
En fait, mimi nafurahi sana parce que au moins peke uko nakuwa kama unajikontredire kidogo, mais tuendelee tu, haya kwa problème. Tunaendelea wakati yenye Yesu anapatia ba mitume wake kazi, anawaambia muende mkawafanye mataifa yote kuwa watu wangu. Usikie pale mzuri, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haiko mie ndio nilisemaka wale waende fa vile, ni Yesu yeye peke anaambia ba mitume mwende fa kazi. Na mimi nawaza kazi yenye uko nafaa uko nakuya uhubiri watu kujina la Yesu. Koma tena unakontredire yenye yeye peke alikutumaka wewe mhubiri uende faa.
Réponse njoo hii. Je crois frère, acha kwenda. Réponse iko mu Bible. Wenye Yesu alitumaka walienda batiza kwa jina nani ya nani? C'est ça la question qu'il faut le poser.
Yeye kunatafuta Trinité nafsi tatu.
Yeye iko natafuta parce que msikie pardon. Frère njoo iko hapa sasa tunamaliza, anatupatia verset ya mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nisomee pale Actes des Apôtres 2:37. Ngoja kwanza mzee. Mzee ngoja. Ngoja kwanza. Ah. Basi tumekuita kwa kama hauna wakati unapita. Angalia huyu. Ah. Anakuya deja hey. Mkusi na hamuko vile tuipendake monsieur. Mshazoea mapadri, si atu wa padri. Moto. Moto. Mesha mesha. Oui, vas-y frère, inasomeka Actes des Apôtres 2:37 ndio.
2:37 inasomeka hivi.
Ndio.
Wakati waliposikia maneno haya wakachomwa katika mioyo yao.
Ndio.
Wakamwambia Petro na mitume wengine.
Wakamwambia nini wewe Petro mwenye Yesu alituma? Ndio.
Ndugu zetu, tutafanya nini?
Petro akajibia nini?
Petro akamwambia.
Akajibia nini?
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
Kwa Yesu Kristo.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Sikumbe Bwana Petro anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Baba, Mwana. Ama biko nakuwa na ile confusion, c'est quoi? C'est puisque yeye anazania baba ni jina. Yeye anazania baba yuko jina. Wakati hapa nikaita nti baba. Kwa mfano hapa nikasema baba, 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 kila mtu ataniona baba. Baba anajulikananga kujina. Amina, amina, amina. Baba anajulikananga kujina. Mie kwangu niko baba. Na mtoto wangu akamuuliza baba yako njoo nani? Mtoto atasema baba yangu njoo Jacob. Yeye njoo Jacob. Mtoto akisema aseme babangu njoo baba, manake ule mtu ni mchiru. Haya jua kama baba ni kusema nini. Na visomo vyote vya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vya wachiru, ni watu wenye hawajua kama Yesu ni nani. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu
Acha nimalize. Yeye atasema pardon kwa kwanza mimi namuulizia, mimi namaliza yangu.
alafu tuna papa useme tunafanya hivi. Ametupatia verse Mathayo 28, Yesu anasema waende batiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na sisi tumepana verse ya wale wenye Yesu alituma walienda batiza kwa jina la nani? La Yesu. Alafu naye msikie, pardon. Naye tunampatia kesho hii. Atupatie, atufunge kwa kinywa, atupatie verse ya mtu ambaye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tupatie verse.
Sikia kwanza. En fait, ukasema nikupatie verset itakuwa comme si tunaenda mu bras de fer. Mais lakini yenyewe nilipenda niongeze senye umesema vile. Ndio umetuonesha ke Petro aliambia watu waende batiza kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu ye mwenyewe, hapana Pascal bwana, Yesu ye mwenyewe anakwambia,
Os, ona. Tafuta alike.
Yesu ye mwenyewe anakwambia uende batiza.
Luke 10:13.
Andre Yesu na Petro ya nani njo tunapasha fata?
Ni question ya bien. Okay, Andre Yesu, Luke chapitre 10 verset 16. Kamata Bible frère, wewe huyo kwa kamata pa Bible papa.
Luka chapitre 6.
Luke chapitre 10 verset 16. Kati ya Petro, msikie. Kati ya Petro na Yesu tufate nani? Okay, Luke, msikie Yesu ashapana jibu zamani. Okay, Luke 10:16 inasomeka nini?
Nani hapa tu, ni hapa, ni hapa. 17 YouTube.
Okay, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: yeye anayesikia ninyi ananisikia mimi.
Yesu anasema, anatuma wanafunzi wake, anasema hivi, ninawatuma mwenye atabasikia mie, atabasikia nyie wanafunzi wangu, amenisikia mie. Wanafunzi wanaenda wanabatiza, wanasema nyie wote mbatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na tena Yesu anaenda kuambia, huyu anasema, anapinga sema kati ya Yesu na mitume tupate nani? Hivyo Yesu anamjibia anasema nini? Mpatie verse msomee pia. Yeye anasema nini? 16.
Yeye anayesikia ninyi ananisikia mimi.
Yeye anayesikia wa mitume wa Yesu amesikia nani?
Yesu.
Tukumpatie na verse ya pili. Pardon. Pardon, msikie. Ngoja kwanza, sisi tumekupatia verse. Tunampatia micro njoo hii. Tupatie verse ya mwenye alibatiziwa, tunamaliza paske tunataka maliza. Tupatie verse ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Micro njoo hii. Huyu tena.
Bon, vraiment ndio mimi nawaza watu wiko waleta kule fujo bure. Mimi yenye mwalimu iko nazungumuza, haiko kusema anazungumuza yake ya mkichwa wake.
Amina.
Ni yeye peke iko naitosha mbiblia molelea yenye tunafanya tunasomaka.
Amina. Amina.
Alors kama mwalimu iko nazungumuza ni mkadri ya kusema tuweze kuelewa sie wote. Sasa anazungumuza na sie tunazungumuza tupate kujua kitu tuko nazungumuza kwa maneno yenyewe ni ya Mungu yenye inaandikwa Biblia.
Ndio.
Sie wote hapa hakuna mwenye aliandikaka.
Ndio.
Tuko na jifunza yenyewe nafanya nini? Yenyewe naandikiwa. Alors c'est très important tupashe kuwa attentif, tuzungumuze kwa upole na sawa polémique tunapima itia pembeni mkadri ya kusaidiana ujuzi tupate kuipata. Sasa mwalimu, mimi niko na swali.
Uliza tusikia, anauliza kesho.
Swali yangu iko hii. Unasema Mungu ni mumoya. Hatukatali, maandiko inashuhudia très bien gizi Mungu ni nani? Ni mumoya.
Sasa senye unasema maneno kuhusu Roho Mtakatifu, kunakuwa sasa na mwana. Wale watu ni banani? Wenye Biblia inatayaka mule Biblia. Senye nasemaka kuhusu mwana na Roho. Wale banawaka ni watu gani? Juu biko tu Biblia, haiko kusema habiko hapo. Okay, utatujibia kupata.
Ninajibia. Au maliza. Okay.
Wala kunakuwa wakati sasa Yesu wakati iko anapanda mbinguni. Si ndio? Senye Yesu iko anapanda mbinguni anaambia mitume yake, anasema nini? Anasema sitawaacha mayatima, wakati ninapoenda kwa Baba nitamwambia Baba awatumie Roho Mtakatifu. Sasa ule Roho ni nani mwenye Baba atatuma?
2 Corinthiens, mkamate mfuate mbio mbio, tunabashibia mbio mbio. 2 Corinthiens 3:16.
Na ule Baba mwenyewe anaenda kwake ni nani? Si kunakuwa mtoto anaenda kwa babake. Sasa anafika kwenye babake anaambia babake atumie wanafunzi nini? Roho. Sasa wale nao ni watu gani? Wale wenye viko pale.
1 Corinthiens 14 frère. Okay, tunapana hiyo ile maana. Merci beaucoup. Mungu akubariki. Vedile muvyote vimesema tupane tofauti ya mwana na roho, sawa? Na baba. Sasa tuanzie kubaba. Wakati wanasema tunasema Yesu ni baba juu ya nini? Nikamatie Ezai, utafika pale nyuma. Ezai chapitre 9 verset 6. Msikie nyewe peke. Tuangalie kama baba Yesu ni baba namna gani. Ezai 9:6. Ndio, inasomeka nini?
9:6.
Bakie pale. Ezai 9:6 inasomeka nini? Ndio, msikie kama tunasemaka kama baba Yesu, Yesu ni baba namna gani? Ndio.
Hakika inasomeka hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu,
Aha. Mwenye atazaliwa atakuwa mwenye ajabu,
Mwenye Shauri,
atakuwa mwenye ushauri,
Mungu mwenye uwezo,
atakuwa Mungu mwenye uwezo,
Baba ya milele, Wa milele, Wa milele, Wa milele.
atakuwa baba wa nini? Atakuwa baba wa nini? Atakuwa baba wa nini? Mwenye atazaliwa atafika kudunia. Basi tunataka onesha, nikamatia Isaya 35. Mwenye atazaliwa, msikie. Mwenye atazaliwa atakuwa Mungu, sawa? Na wakati anazaliwa atakuwa Mungu wa uwezo na atakuwa baba wa nini? Asa tuangalie kama mwenye alizaliwa ni nani, sawa? Okay, tuangalie sasa Isaya chapitre 35 verset 4. Isaya 35. Tusikie mwenye alizaliwa kama ni nani, msikie basi. Okay, inasomeka nini? Msikie mwenye atazaliwa kama ni nani, ndio. Mekule tumesikia atakuwa baba wa nini? Wa milele. Ndio.
Hakika inasomeka hivi: Muambie walio na moyo waoga,
Oui papa. Muambie walio na moyo waoga,
mukae na nguvu, musiogope, Tazama Mungu wenu,
mukae na nguvu, musiogope. Tazama Mungu wenu
atakuja na kisasi.
Aha.
Na malipo ya Mungu.
Aseme yeye Mungu peke, Mungu iko natabiria watu kwamba Mungu atakuja yeye mwenyewe, atakuja na kisasi yeye peke peke, ndio.
Atakuja yeye mwenyewe,
Atakuja. Msikie mwenye atazaliwa, msikie, msikie, atakuja yeye mwenyewe, atakuja yeye mwenyewe. Mfransa anasema hivi, il viendra lui-même, il viendra lui-même, il viendra lui-même. Mungu anasema atakuja yeye mwenyewe. Soma pale.
Atakuja yeye mwenyewe,
Atakuja Mungu yeye mwenyewe.
Ile ndio débat inakuwa yeye.
Pardon, mwenye aliuliza ni nani? Sio huyu. Wewe ndio unanisikia kosa. Tuangalie mwenye atakuja ni nani? Anjia verset, eske Mungu unasikia? Okay, anja verset 4 inasomeka nini? Msikie, msikie.
Hakika anasomeka hivi: muambie walio na moyo waoga, mukae na nguvu, msiogope. Tazama Mungu wenu,
Tazama Mungu wenu
atakuja na kisasi
atakuja na kisasi
na malipo ya Mungu.
Ndio.
Atakuja yeye mwenyewe
Mungu atakuja yeye mwenyewe
na kuwaokoa ninyi.
Na kuwaokoa ninyi. Pedile mwenye atakuya tuokoa sisi, sawa? Ngoja kwanza, fie tuko kwanza na huyu. Reste là, atauliza kuturu. Monsieur, siko nakufuata mimi. Sitakufuata, nafuata déjà huyu mwenye aliniuliza. Frère, unasikia? Okay, tukamate ingine.
Soma na hii verset.
Angalia huyu. Soma na hii verset. Soma na hii Wewe unaweza kufuata. Mimi sitafuata, wewe umeuliza nimekujibia. Huyu yuko nauliza, anauliza. Sitasoma, tuendelee na huyu. Angalia wivu, angalia anajiambia tuende makazi, ndio nilikuita hapa, sikia nilikuita. Angalia ule. Frere Sylvain acha kufuata ule. Iko naambia watu watoke, simutoke. Simuende basi. Eske mimi nilikuita wewe? Angalia moi c'est monsieur. Wivu tunakuchoma kwa jina la nani? La Yesu. Okay, basi. Tunasikia Mungu anasema atakuja yeye mwenyewe. Mwenye atakuja walisema atazaliwa atakuwa baba wa nini? Wa milele. Oro tunajua mwenye alikuja okoa, mwenye alizaliwa c'était Jésus Christ. Na sasa wakati Jésus anazaliwa anakuwa deja baba wa nini? Wa milele. Alafu tuangalie ni roho namna gani? Nikamatie 2 Corinthiens chapitre 3 verset 16. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Ndio. Msikie kama Yesu, asikie Yesu ndio Roho Mtakatifu, msikie verse hapo. Inasomeka nini? Ndio.
Inasomeka hivi.
16.
Lakini wakati mtu anapogeuka kwa Bwana, lakini mtu anapogeuka kwa Bwana, kitambaa kitaondolewa.
Kitambaa kinaondolewa. Verse 17 ndio.
Basi Bwana ni roho yule.
Basi Bwana ni nini?
Ni roho yule.
Rudilia, Bwana ni nini?
Ni roho yule.
Bwana ni nini?
Ni roho yule.
Ora tunajua kuko Bwana mmoja na jina lake ndiye Yesu Kristo. Biblia inasema ule Bwana yeye ndiye roho. Unasikia? Ngoja kwanza. Unasikia kwamba Yesu yeye mwenyewe yeye ndiye nini? Roho. Vedir wakati, pardon, msikie. Wakati wanasema Yesu ni baba, Yesu anakuwa baba juu yeye ndio aliumba mbingu na nini na dunia. Anakuwa mwana juu ya nini? Juu alikuwa ule Mungu yeye mwenyewe alikuwa akavala mwili akaishi ndani ya mwili, na ile mwili ni mwili yake. Plutôt ule mwana sasa corps yenye alikuwa tolea pour que aambatanishe Mungu na yeye, ajiambatanishe yeye na wanadamu. Na anakuwa roho juu ya nini? C'est puisque yeye ule mmoja, Biblia inasema ule aliyeshuka yeye ndiye alipanda kama roho na leo anaikala juu ya kiti chake cha enzi. Unasikia? Alafu tusome hapa tuone kama ni okay, msikie sasa, msikie. Ule mwana eske ni Mungu wala? Eske mnafuata? Frère. Ule mwana eske ni Mungu wala? Nikamatie Eja chapitre 3 verset, unaweza soma hata huyu sogea hapa. Eske ule mwana ni Mungu? Eja 5:20 inasomeka nini? Eja 5, eske ule mwana ni Mungu? Msikie kama Biblia inasema nini? Ndio.
Njoo hii 5:20.
Okay.
Ndio.
Inasemeka hivi. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
Kuisha.
amekwisha kuja,
Nasi tunajua kisi mwana wa Mungu alishakuya, ndio.
naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Wakati Yesu amekuja ametupatia akili juu tujue kama Mungu wa kweli ni nani. Msikie verite nye peke peke, ndio.
Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli.
Na sie Wakristo tuko ndani yake aliye wa kweli. Or Jean chapitre 15 verset 7 Yesu asema mkiishi ndani yangu na mimi ndani yenu, lolote mtakalolomba nitawapatia. Amina, amina.
Amin.
Sie deja Wakristo tuko ndani ya ule Mungu aliye wa kweli. Paulo anasema si mimi ninayeishi, lakini ni Kristo aliyeishi ndani yangu. Malizia verset.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Malizia verset Yesu Kristo ndio.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Endelesha.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyu mwana ndiye nini?
Ndiye Mungu wa kweli.
Huyu mwana Yesu Kristo ndiye nini?
Ndiye Mungu wa kweli.
Huyu mwana Yesu Kristo ndiye nini?
Ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia Mungu wa kweli ni nani?
Ni Yesu Kristo
Ndio ile verite. Aseme Yesu Kristo yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
wa milele.
Kila kanisa yoyote ya kusema Mungu jina yake Yehova ni ya shetani. Haleluya, haleluya. Maana tumepewa jina moja inayokuwa juu ya majina zote.
Na ile jina ni ya nani? Yesu Kristo. Ba Témoins de Jéhovah wote tunawakanyakia hapa kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Ba Témoins de Jéhovah, ce sont des sorciers. Haiko ba Kristo ba Yesu. Ce sont des tendés de Jéhovah. Lakini Mungu anatuambia Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Ule mwana yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo. Nani aliyeumba mbingu na dunia? Yesu Kristo. Nani aliyekuumba wewe? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu muweza yote? Yesu Kristo. Nani aliyeumba hakika mizimu yote hapa Mwafrika? Yesu Kristo. Hata unapinga unakatala, Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Kwa siku ya leo dizere imeenea. Ngoja, unatuelewesha nini? Kwa siku ya leo tutakuwa hapa tena, tutakuwa hapa lundi. Tutakuwa hapa lundi. Tunaanza na 8h tunamaliza 10h. Kama unakasirika utafika hapa njoo 10h ku lundi. Amina, amina. Hivi tunamalizia pale, tutafika tena hapa, tutafika hapa lundi. Tunaanza na 8h tunamaliza na 10h. Hakuna mtu mwenye nitaogopa. Kama unakuta kwamba mimi nimekuogopa, nitakuwa hapa lundi. Sawa, merci. Nyie wote Mungu awabariki kwa siku ya leo. Amina.